Atawapumzisha.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sabato njema.
Njema sana.
Leo tumeanza muda umeenda tofauti na siku ya jana. Kwa hiyo bila shaka leo tunamaliza muda umeenda zaidi ya jana, eh? Kaka Domi, umesema kwamba tunaenda mpaka saa ngapi?
Roho atakavyokuongoza.
Roho atakaponiongoza. Jamani, si unajua Roho anaongoza namna tofauti tofauti. Eh? Kuna namna Roho anaweza kaniongoza mimi tofauti na mwingine, eh? Inawezekana, eh? Lakini maandiko yanasema palipo Roho wa Mungu hakuna nini? Hamna machafuko, si ndio? Kwa hiyo inakuwa ni amani. Haleluya. Na asubuhi tutakuwa kanisani kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tunatoka kwenye ibada tunaingia kwenye ibada. Kwa hiyo bila shaka hamna atakayechoka, si ndio? Sawa, basi Bwana awabariki sana ndugu wote mliohudhuria hapa. Mungu awabariki sana. Ya, unajua kuna kitu najifunza kila siku kuhusiana na muda. Mungu anahitaji kitu kimoja tu kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Nini jamani? Muda. Basi. Ni muda tu. Kisikia mtu ametoka ameenda mashambani. Yaani kule ameenda kupata muda na Mungu. Basi, simple. Si ndio jamani? Kisikia mtu bana, huyu bana aliamua kuacha kazi, akaamua kufanya kazi ya Mungu. So, vipi ile kazi ilikuwa kazi gani kwa? Ile kazi alikuwa ni engineer. Sasa kuwa engineer ni dhambi? Hivi jamani tu wote wa kweli hapa. Kuwa engineer ni dhambi?
Hapana.
Nimemwambia mke wangu tumesafiri kutoka kuna kipande fulani kuelekea Rukwa, kuelekea Mpanda, Sumbawanga, kuna mbuga fulani karibia kilomita za kutosha, mnasafiri barabara ni mbaya. Mnarushwa kwenye mabonde, mnarushwa huku na huku na huku, nataka kusoma kitabu haiwezekani kusoma. Hadi unasema hapa maengineer wangekarabati ilikuwa vizuri sana, si ndio? Sasa angekuwa engineer Msabato angekarabati. Hamna. Kwa hiyo engineer karabati au serikali ikiweka bajeti hapo si ni baraka, eh? Kwa kuwa engineer sio mbaya, sio dhambi, ni jambo jema, si ndio? Lakini atapata muda na Mungu? Ndio swali sasa hapo. Kwa daktari ni kazi nzuri, si ndio jamani? Yeye achana kwamba wanatibu kwa kupitia nini? Kuna wengine wanatibu kupitia mazoezi, physiotherapy, si ndio? Mazoezi tu mtu anakuwa fit. Sasa je, kwa kazi hiyo atapata muda na Mungu? Kwa hiyo mtu akisikia ameacha kazi na kufanya kazi ya Mungu au kumtumikia Mungu, kwa ufupi ameamua kumpatia Mungu nini jamani? Muda wa kutosha. Hicho tu. Kwa hiyo na nyinyi pia kwa neema ya Mungu pamoja na mimi niko hapa na mke wangu tuko hapa. Tumempatia Mungu nini jamani? Muda. Na Mungu atathamini hicho kitu na atakibariki. Kwa hiyo kila siku tunapo na shindano la mwisho, pambano la mwisho wapendwa, ni litapima tu namna gani tunatumia muda wetu. Kwa sababu muda ndo utaamua maisha yetu sisi yako vipi. Hiyo ndio namna rahisi. Kristo alikuja duniani kutufundisha namna ya kuishi. Tunaambiwa katika kitabu kile cha huduma ya uponyaji. Mwokozi alikuja duniani kutuonyesha au kutufundisha namna nini jamani ya kuishi. Katika namna ya kuishi ambayo Mwokozi alifundisha au alionyesha hapa duniani, kwa ufupi alikuwa ametumia muda wake wa kutosha na nani jamani? Na wanadamu. Kwa akatumia muda, akatumia muda, akatumia muda, mwisho wa siku akaamua kuyatoa maisha yake yote. Kwa hiyo muda ndo, yaani muda ni vipande vipande ambavyo vinajenga maisha. Tunasikia jamani? Muda ni nini jamani? Ni vipande vipande ambavyo vinajenga nini? Maisha. Mungu akikupa muda wa siku mbili kuishi, amekupa maisha siku ngapi? Siku mbili, si ndio jamani? Kwa hiyo muda ni yaani kwa ufupi tu muda ndo unaojenga nini? Maisha. Walio kwenye mahusiano kabla kuingia kwenye ndoa tunafahamu Nani ameoa hapa? Kaka Geoffrey. Mama yuko wapi? Takiwa unakaa naye karibu kabisa hapa. Sipoandika unaambia mama andika, si ndio? Mwenye familia mwingine nani hapa? Tunaona kama kaka Joseph. Ehe, sawa.
Amen.
Sasa ngoja nitolee mfano hao. Kaka Joseph, kipindi mko kwenye mahusiano, mnaenda kuingia katika mahusiano na nini? Kitu ambacho pekee au dada alichokuwa anakihitaji kwako, alikuwa anahitaji pesa zako nyingi sana. Hata hivyo pesa unaweza sio nyingi za kumpatia, si ndio? Au alihitaji umpatie gari, alihitaji muda, si ndio? Mbona simu yangu, mbona hujajibu ujumbe? Mbona nakupigia hujapokea? Labda nilikuwa busy na kazi, anahitaji muda na wewe. Tunasikia? Sasa kuna ndoa inatakiwa kufungwa, si ndio jamani? Ndoa kati ya nani na nani? Kristo na kanisa, na kanisa ni wewe na mimi, si ndio?
Kristo na kanisa.
Sasa inakuwaje sisi tunaambia pia katika huduma ya uponyaji kwamba Kristo daima anatuma jumbe. Tunasikia jamani? Anasema Christ is ever sending messages. Lakini kwa watu tu wachache, kwa wale wanaofanyaje? Wanaosikiliza. Sasa sisi tunatumia jumbe nyingi. Unajua hapa kuna message nyingi sana ziko hapa. Ting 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 ting, ziko nyingi sana hapa. Wengine ting, si ndio? Ting, ziko nyingi. Sisi tuko busy na kazi zingine, tunasoma jumbe zingine za shetani.
Tuko tayari kwenda Instagram kutafuta matukio mengine, tuko tayari kwenda Twitter wala WhatsApp wapi, lakini hapa kuna jumbe nyingi sana ambazo tungefungua tu hivi tungekutana ujumbe, tungeusoma tungejibu, tungesoma tungejibu, na Kristo angefurahi, angesema huyu mwanamke yuko pamoja na mimi na ndoa itafungwa. Haleluya wapendwa. Mungu awabariki kwa kutoa muda, na Mungu atusaidie tuweze kutumia muda wetu kila siku vizuri. Kwa kadri tunavyotumia muda vizuri itaamua mwisho wa siku nani tutamwabudu. Watakao mwabudu mnyama, maandiko yanasema they will wonder, si ndio? They will wonder after the beast, si ndio? Unajua neno kuwonder ni kufanyaje? Kushangaa na kutenda kushangaa, hey, kumbe ndio huyu bwana. Unasikia? Kwa sababu gani? Kwa sababu alikwisha mpatia muda wake mwingi hapo mwanzoni. Kwa hiyo kazi zetu, maisha yetu yataamua tunapokea muhuri wa Mungu au chapa ya mnyama, ikiwa sasa hivi tunaamua muda wetu tunampatia nani zaidi. Kwa hiyo ukisikia mtu ameacha kazi, ameamua kufanya kazi ya Mungu, sio kwamba ile kazi labda ilikuwa mbaya, huenda kweli ilikuwa mbaya, lakini kikubwa ameamua tu kutoa muda wake na nani, kumpa nani jamani? Kristo, na Kristo aweze kuwa rafiki yake. Hilo la kwanza. Limekaa sawa jamani? Haya. Kabla ya kuomba, najua mmetoka kwa muda sio mrefu, si ndio jamani? Haya, wale wa kanuni za afya, nini cha kwanza kingefanyika baada ya kula jamani?
Digestion.
Kutembea tembea kidogo, si ndio? Sasa naogopa na nahofia kwamba kama mlikula kiwango kikapitiliza. Sasa unajua kuna kula kumaliza. Na kuna kula kutosheka kwamba inatosha, si ndio? Kuna mwingine kwamba akifika mezani anasema sasa hapa natia adabu, si ndio? Naweka heshima kwa kaka Dominic. Na kula mpaka kiishe. Kwamba mtu kikishaisha anasema sasa ndio nimeshiba. Sio hivyo. Kwa hiyo kama ilikuwa hivyo naogopa itakuwaje? Maana maandiko yanasema heri mtu ambaye anakula kwa ajili najaribu kuleta tu maana ile fungu, heri tukula kwa ajili ya nguvu, sio kwa ajili ya nini wapendwa? Ya ulevi. Mhubiri, Kwa hiyo naogopa nisije nikafundisha walevi. Na kufundisha mlevi si unajua? Atatuona tu kwa ufundishaji wawili eti. Anasema mwalimu samani wewe tulia kwanza. Ongea mwalimu wewe. Kumbe liko mmoja hapa mbele. Lakini natamani kwa neema ya Mungu, Mungu atusaidie tuwe tumekula kwa ajili ya nini jamani? Ya nguvu. Na tukipata nguvu sio kimwili tu, lakini akili ziweze kuwa fit ili tuweze kuwa pamoja katika vipindi. Maana tunaanza saa hizi ni saa 1:59 kama saa 2. Tunaanza saa 2, tunamaliza saa ngapi? Kama kawaida jana niliuliza na leo pia nauliza. Jana nilimkazia sana kaka Geoffrey, lakini sasa tumefika mahali pengine kwa kaka nani? Kaka Dominic. Na hapa kwako tuondoke saa ngapi? Sisi tu tutakavyokuona. Mama amesema sisi tu tutakavyoona. Lakini na sisi pia tunaonaje jamani? Sasa hivi ni saa 2 kamili. Kuna watu mbali zaidi hapa, sijui hata mimi natoka mbali lakini sio mbali sana. Lakini hata hapa naweza nikalala. Wengine mnasemaje tumalize saa ngapi? Ili tukikubaliana mimi nisio napata hatia kwetu kwamba ndugu zangu wamesema tumalize saa 4, kwamba mimi najua hapa mpaka saa ngapi? Mpaka saa 4. Au sasa kaka amesema
Yeah, hiyo.
saa 3, saa 3:30 mpaka 4 hapo.
3:30 mpaka 4.
Asante. Mtu mwingine anasemaje? Tuwe huru katika Kristo. Amina jamani. Ili tukiwasha gari tumewasha, si ndio? Dada, Saa 3:30.
3:30.
Na ndio hiyo hiyo au hujanyosha majukumu na saa.
Mimi nilitaka kupendekeza saa 3 kamili.
Saa 3 kamili. Hapo kuna 3 kamili, kuna 3:30, kuna 3:30. 3:30 ziko 2 hadi 4. 3 kamili. Kuna mtu mwenye wazo lingine?
Kuna ambaye amekaa kule anaweza akanyosha.
Sijamwona dada. Na una wazo pia? Aha, dada amesema hana wazo hilo. Sawa. Na hapa pia kwa kuongea tunachukua pia muda. Kwa hiyo haya. Kwa hiyo tunasemaje mpaka saa ngapi itakuwa vizuri?
3:30 support.
Saa 3:30. Asante. Basi na mimi pia nitakuwa nawaangalia na nyie. Huenda tu saa 2:30 mtaanza kusinzia, mimi nitaacha. Ila mkiwa vizuri huenda hata saa 4:30 huenda tutaweza kwenda hadi saa 4:30. Uongo kweli? Mkiwa vizuri kuna wakati sasa hebu tuendelee, hebu tuendelee, hebu tuendelee. Kaka Dave unasemaje? Haya, basi kabla ya kuanza somo letu la siku ya leo tunaweza tukapata nafasi ya kuendelea kuomba tena afu tukaendelea na somo letu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa fursa hizi ambazo unatupatia za kuweza kujifunza maneno yako ya uzima. Baba wa mbinguni, tunatambua hizi ni nyakati za mwisho tunazoziishi katika historia hii dunia, lakini pia tunatambua wazi kwamba tunapokea jumbe ambazo ni jumbe za mwisho mwisho kabisa, kabla ya kukabili zahama kuu inayokuja hivi karibuni. Hivyo tunakusihi kwa neema yako tusaidie tuutumie muda vizuri kabisa kwa siku hizi tatu ambazo tumepanga kujifunza maneno yako ya uzima. Hizi ni siku chache sana, lakini zinaweza zikawa nyingi kwa vile tutakavyokuwa tunautumia muda wetu na kwa vile tutakavyokuwa tunashirikiana na wewe. Tunakusihi kwa neema yako na kwa kadiri ya rehema zako na huruma zako za kipekee, Malaika zako watakatifu waweze kuwa pamoja nasi hapa. Mimi nikawe tu ni chombo, kwa sababu hata mimi natamani kujifunza huu ujumbe, na sote hapa tukasikilize maneno yakitoka kwako kupitia malaika zako watakatifu. Tunaamini utakuwa nasi ukitufundisha na ukituelekeza kwa namna ya kipekee sana, kupitia jina lake Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina. Okay, simu zote zinaweza zikawekwa silent, sawa jamani? Kama kuna haja ya kuwa na mawasiliano basi naomba tu ziweze kuwa hali ya silent. Au zikiwezekana zizimwe, kama zinawezekana kuzimwa itakuwa vizuri zaidi ya kabla kuanza somo letu la siku hii ya leo. Na naomba nione wote wenye Biblia jamani, naomba nituonyeshe Biblia zetu. Msionyeshe smartphone, tuonyeshe Biblia. Biblia ambayo inayechajiwa na kuzima, hiyo sio Biblia, sawa jamani? Biblia hii haichajiwi, si ndio? Haya basi vyema. Huu ni mbaraka sana. Ni vizuri kuwa na Bible, ni vizuri kuwa na sehemu ambapo utakuwa unaandika, itakuwa ni mbaraka mkubwa sana kwa neema yake Kristo. Ya, angalieni watoto mnapopita kwenye nani tu hizi, kuwasaidia watoto wadogo hawa wanalazimika kuingia kwenye madarasa ambayo magumu kwa uongo kweli. Kwa hiyo tuna sisi kama tunapaswa sasa kila mtu kuwa macho kumsaidia mtoto na kuwaombea pia kwa neema ya Mungu, kuwaombea pia kwa sababu masomo yao kuna wakati wao wanakuwa bored, unaweza wasituelewe, basi tuwaombee pia na wao watoto wadogo ili tuweze kwenda nao sambamba. Haya, tuko sawa wote kuanza jamani? Haya. Wapendwa, wale ambao hawakufanikiwa kufika katika masaa ya jana, ya dada hakuweza kufika, pole na safari, karibu sana. Okay, sawa. Tuliweza kutazama mambo kadhaa katika kipindi cha jana. Tulisema masomo ambayo tunajifunza kwa muda wa siku hizi tatu. Sasa zimebakia ngapi jamani? Mbili, sio mbili tena, zimebakia moja na nusu. Sasa tuliona kitu hiki hapa kinasemaje wapendwa?
Tengeneza mambo ya nyumba yako.
Tengeneza nini? Kwa sababu kuna nini kinakuja? Zama inakuja upesi. Tukasema kwamba haya maneno, narudia tu kidogo kwa wale ambao jana hawakuwa makini kidogo, yule mtu alipitiwa, lakini kwa wengine waliofika siku ya leo, naomba niongee kwa haraka sana. Jamani mimi naongea haraka, lakini naomba Mungu anisaidie niweze kuongea taratibu. Na kwa sababu naonaga muda mchache, mambo ni mengi. Kwa hiyo kuna wakati najikuta naongea faster, lakini naomba Mungu anisaidie nikiongea haraka basi niongee maneno ya kusikika. Lakini sio vyema kuongea haraka sana. Lakini kwa sababu ya emergency itanilazimika nifanye kitu hicho kidogo. Amina jamani. Mtanivumilia? Mke wangu ananiambia speed, speed ile, speed ile. Hata hapa mtu ameenda kuomba ameniombea, baba msaidie pia na speed. Sawa, na mimi nitajitahidi kwa neema ya Mungu na hii speed niweze kui control kwa neema yake Kristo. Sasa hapa tulitazama kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu zama inakuja nini jamani? Upesi. Tukaona kwamba haya maneno ni maneno ambayo aliambiwa nani anaitwa mfalme nani? Hezekia katika Isaya 38 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Aliambiwa hivyo kwa sababu alikuwa anakabili hatari ya nini? Ya kifo. Na mfalme aliambiwa na nabii kwamba rekebisha au tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu kifo kinakukabili wala hutafanyaje, hutapona. Tukasonga kidogo tukaona kumbe mtu anapokikabili kifo kuna haja ya kufanya marekebisho au matengenezo au matayarisho. Tuko sawa jamani? Sasa wote tunaona tumehamia huku, ndugu anaweka tu simu hapa. Sawa jamani? Anaweka tu simu afa anakaa pale, tuendelee huku. Sawa jamani? Nilikuwa nawaambia kama mlikuwa mjua anafanya nini, anaweka simu afa anakaa pale. Tuendelee huku. Sawa jamani? Haya, tuangalie tu hapa. Sasa kuna haja ya kufanya marekebisho kwa sababu hatari ya kifo ni hatari ambayo inaenda kufunga nini wapendwa? Tuliona rehema kwa mwanadamu. Tunaona wote mpaka hapo. Kwa hiyo kama rehema zinaenda kufungwa kuna haja ya kutengeneza mambo ya nyumba yake. Na tukasema kutengeneza mambo ya nyumba sio kuweka gypsum, sio ndio jamani? Sio kuweka dining, ni amna. Ni nini kinachozungumziwa pale? Ni mambo ya nini hayo? Ya kifamilia, ni mambo ya kimaisha kwa ujumla. Tunaona wote sasa. Sasa kila wakati ujumbe wa Mungu unapotolewa, tunatambua wote Waadventista wa Sabato tunapaswa kufundisha au kujifunza ujumbe unaitwa ujumbe wa nini? Ujumbe wa nini? Wa sasa, ujumbe wakati huu wa leo. Ndio hiyo hiyo, ujumbe wa leo. Sawa jamani? Sasa usije ukasema katika Isaya hivi kuna ujumbe wa leo. No, kila ili Biblia kila fungu linaweza likawa ujumbe wa leo. Hata ule ukweli ambao ni ukweli wa sasa pia unaweza ukaufundisha usio ukweli wa sasa. Mfano, ukweli wa sasa, maandiko yanasema ukweli wa sasa ni nini jamani? Ukweli wa sasa ni nini? Japokuwa sio somo letu la leo. Ukweli wa sasa ni patakatifu ikikonektiwa na siku 2300, si ndio jamani? Sio patakatifu kipande chake, 2300 kipande chake, hapana, anakuambia patakatifu ukiconnect na siku 2200 ngapi? Zinakupeleka wapi hizo? Patakatifu pa nini? Patakatifu. Sasa ngoja hiyo tutaangalia wakati mwingine kwa neema yake Kristo. Ndio maana jamani kuna umuhimu wa kuwa hata na majuma hata mwezi, hata wiki tatu. Jamani, kujifunza tu, uongo kweli? Haya basi kwa hizi siku tatu kwa neema ya Mungu tunajaribu kuchukua kitu ambacho ni kikubwa, sawa jamani, kukifinya sana kiweze kutoshea kwa hizi siku tatu. Mnasemaje jamani? Kwa na bongo zetu pia lazima ziweze kuwa sharp kukubali yani mambo mengi yaletwe yawe kama hivi afu yaingie hapo. Mambo ambayo ingeweza kuvutwa hivi.
Si ndio maana kuna umuhimu wa kuwa na shule. Kukiwa na shule ya kimishonari, maana yake watu wakienda pale watajifunza kitu hiki hiki, lakini wakisema bana nyumba yako ina maana tutatulia kwanza nyumba. Nyumba ni nini? Nyumba inahusisha nini? Na baba ni nani? Mama ni nani? Inakuwa vipi? Si ndio? Mnaangalia wiki moja, patakatifu wa nje kulikuwa na nini? Sijui wiki mbao, yani wiki nyingine, Lakini tukiwa pamoja hapa tunasema tu huo wa nje patakatifu na patakatifu sana. Tumetembea. Sawa pendo? Haya. Sasa najaribu kusema kwamba haya mambo ni mambo mengi, lakini inabidi tuyafinye yaweze kutoshea kwa muda nini jamani? Muda mchache. Na natamani kwa neema yake Kristo tuweze kushirikiana pamoja ili tuweze kuweza kuelewa mambo haya. Sawa ndugu zangu? Haya, kwa hiyo tunachojifunza kutengeneza mambo ya nyumba, kwa sababu rehema zitakuja na rehema zitafanyaje? Zitafikia ukomo, na rehema zikifikia ukomo mtu hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo sasa nikawa nasema kwamba Biblia nzima ina ukweli wa nini? Wa sasa. Sawa jamani? Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kuchukua kile ambacho hata kimeandikwa katika Agano la Kale ila kukileta kwenye nuru ya ukweli wa nini jamani? Wa sasa. Na ndio maana si ajabu hata shetani anajaribu kufanya mpango wa kuchukua ukweli wa sasa na unafundishwa kana kwamba ni ukweli wa sasa, lakini sio ukweli wa sasa. Mfano, niliwaambieni kwamba nisema jana shetani amepambana sana kuiba ujumbe katika kanisa la Mungu. Sawa pendo? Na amefanikiwa kuiba nini jamani? Ujumbe. Nikisema kanisa kwa maana hii na maisha mfumo mzima wa kanisa kuanzia uongozi mzima. Sawa jamani? Nikasema kwamba hautamaliza nini? Kazi. Tunaelewa wote jamani? Kabla Yesu kuja mara ya pili ni kama vile alivyokuwa anakaribia kuja mara ngapi? Ya kwanza. Alikuta mfumo mzima hauna tena kitu kinachoitwa nini jamani? Ujumbe. Tunaona wote. Na kabla hivyo Mungu ikabidi aandae mtu, aliitwa nani mtu ambaye aliandaa njia ili watu wampokee Kristo? Alikuwa anaitwa nani? Yohana Mbatizaji. Tunaelewa jamani? Na hivi leo pia Mungu anasema wajumbe wa leo wanafananishwa kama Yohana nani jamani? Mbatizaji. Sasa Yohana Mbatizaji hakuwa Farisi, hakuwa nini? Hakuwa mwandishi, sio hakuwa mwandishi, sio Farisayo, hakuwa huko. Sawa jamani? Kwa Mungu ila alikuwa ni Mwisraeli, tunasikia wote jamani. Leo hii angekuwa ni Mwadventista Msabato, lakini sio namna hiyo, ila Mungu alimwandaa akampatia ujumbe ili watu waweze kuandalia kumpokea Kristo ajapo mara ngapi? Ya kwanza. Leo pia Mungu anafanya kazi hiyo hiyo. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hatufanyi kazi nje, yani hatufanyi kazi kusema kwamba kanisa sasa basi tunaanzisha kitu kingine. Hatufanyi kitu kama hicho. Sawa jamani? Kwa sababu Mungu tayari ana nini? Ana kanisa. Ila sisi tunafanya uamsho kwa neema yake nani jamani? Kristo. Na hata asubuhi tutakuwa wapi jamani? Kanisani. Na ndio maana nikasema kitu hiki kinachofanyika hapa ni kitu kikubwa sana. Malaika wa Mungu wako hapa. Sawa jamani? Na Mungu amebariki kitu kiweze kufanyika hapa. Sawa jamani? Tunaelewa wote? Haya, sasa hiki ni kitu cha muhimu sana kukifahamu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni wakati wa Hezekia, lakini kwetu sisi leo inahusika vipi? Ndio maana nikaleta nukuu moja, nikaleta nukuu kama mbili. Nikaleta nukuu hii inapatikana Lulu za Uzima. Wale waliopo jana sasa sio kaanza kuandika tena, kumbe walishaandika. Sawa? Na naomba tunapoandika, andika tu nukuu kwa ufupi, tulia, sikiliza. Sawa jamani? Haya, hii nukuu ilikuwa inazungumzia kisa kile cha wanawali wangapi jamani? 10. Watano ni nani? Na watano wengine wapumbavu. Tunaona jamani? Na hiki kisa kinachoenda kuzungumziwa hapa ni kisa ambacho kinazungumzia swala zima au tukio zima la hukumu. Tunasikia wote jamani? Nikashangaa sana jana kuna swali uliuliza, lakini huenda utauliza siku nyingine, tutaona ile swali lako. Lakini ukisoma Pambano Kuu 426 pamoja na hii yenyewe inakuleta wazi na kuambia kwamba kinachozungumziwa hapa ni tukio la hukumu. Sawa jamani? Tukio la nini? La hukumu. Katika tukio la hukumu maandiko yako wazi kabisa, amesema kabla ya kukabili hukumu makundi haya yote mawili yalikuwa hayana utambuzi. Yaani wao wenyewe walikuwa hawajui kama nani amejiandaa nani hajajiandaa. Ila usije ukasema hii nilijua kwamba amka mkamlaki Bwana harusi, nilijua ni marejeo ya Kristo ya mara ya pili. Hivi ujiulize tu swali la haraka haraka. Hivi kabla Yesu kuja mara ya pili, sawa jamani? Kabla Yesu kuja mara ngapi? Hivi kutakuwa na makundi ambayo hayatambuani hapa duniani? Kwamba atakuwa anaishi tu nasema hivi kaka amejiandaa au hajajiandaa? Na hapo yani kama Yesu anakuja kesho, hivi leo naweza nikasema kaka umejiandaa au hujajiandaa? Hamna, nitajua tu, si ndio? Yaani kwanza mimi mwenyewe tu nitajua. Sina maandalizi. Tunasikia? Tunaona eh? Na yule ambaye ana maandalizi anajua, yani hiyo iko wazi. Kwanza cha msingi kutambua ni kwamba waovu na wenye haki hawatakaa pamoja kabla Yesu kuja mara ngapi? Hiyo haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Mume na mke kitakacho kuja kutenganisha ni tukio la hukumu wakati wa sherehe Jumapili. Na kuna umuhimu mkubwa sana ndugu zangu, tena sana nawasisitiza kwa neema yake Kristo, kufahamu na kuweka akilini kwamba shetani ameiba ujumbe katika kanisa. Na alichokiiba shetani ujumbe katika kanisa, kitu pekee alichokiiba, naomba niwatambulisheni wazi. Niwaambieni. Mko tayari kusikiliza?
Ndio.
Alichokiiba ni uelewa sahihi wa patakatifu katika uhusiano na hukumu ya upelelezi.
Jamani, tumeelewa wote? Hiki kitu tukikielewa. Ndio maana nasema muda ni mchache. Lakini Mungu ananiambia, unajua mimi nilikuwa nataka nianze hapa. Mungu anasema hapana, hebu tuongee kwanza na hiki. Tukielewa patakatifu inavyotakiwa, ikiwa inahusiana na hukumu ya upelelezi vizuri inavyotakiwa, utagundua shule nyingi ambazo zinaitwa shule sasa hivi zingefungwa. Sanitarium nyingi zinazoitwa sanitarium zingefungwa. Tunasikia publishing house nyingi zinazoitwa publishing house zingefanyeje? Zingefungwa, kwa sababu hauwezi kuanzisha shule bila kuwa na uelewa sahihi wa hukumu ya upelelezi. Kwa sababu uelewa sahihi wa hukumu ya upelelezi ndio Mungu akasema ndipo tuanzishe shule, sanitarium na vitu vingine vyote. Jamani, tunaelewa hichi kitu? Sasa hicho kitu ni kitu kizito sana, naongea vitu vizito sana hapa. Sana sana. Naomba tu Mungu atusaidie tuweze kuvielewa. Sawa jamani? Kwa hiyo shetani ameiba huo uelewa sahihi, amepambana sana kwa miaka mingi. Amesema hebu ngoja tuweke tu nukuu mara moja chapu hapa. Ni selected message. Okay, gombo hapo. Andika kwa haraka hapa. 1 SM ya 120. 1 SM. Tuangalie tu kidogo tu, kidogo sana. Hii hapa ni selected message. Kwa Kiswahili nini jumbe zilizofanyaje? Zilizochaguliwa, ukurasa wa 120 ngapi? 25. Hii ni ya Kiingereza lakini ya Kiswahili ni hii hapa. Naomba nisome kidogo tuisikilize. Nasema hivi: ujumbe wa wakati wa sasa. Ujumbe gani jamani? Wa wakati wa sasa. Kwa maana nyingine tungeita ni ukweli wa nini? Ukweli wa au ndio present nini? Present truth. Anasema ujumbe wa wakati wa sasa lazima uwe chakula. Tunasikia neno la msingi hili. Lazima uwe kitu gani jamani? Chakula kwa wakati wake ili kulilisha kanisa la nani? La Mungu. Pause kidogo tu hapo. Amesema ukweli wa sasa, si ndio jamani? Ukweli wa nini?
Kwa sasa
Wa sasa. Unapaswa kuwa nini wapendwa?
chakula.
Chakula. Kwa hiyo naanza tu hapa chakula. Chakula kwa lengo la kulisha nini jamani? Kanisa. Tunaona mpaka hapa. Haya, na nimesema kwamba lengo la chakula kumpatia mtu nini jamani? Nguvu, na wala sio nini, mtu asiwe nini? Mlevi. Aha, kumbe kama lengo ni nguvu na wala sio nini jamani? Ulevi, kumbe kuna uwezekano wa kulewa. Na mtu analewa kwa nini jamani? Kwa mvinyo. Tunafahamu anayeelewesha mvinyo katika Biblia ni nani? Babeli. Babeli anafanya anaelewesha watu nini? Mvinyo. Lakini ni kitu gani anatumia kulewesha mvinyo? Ni kitu gani jamani? Mafundisho, eh? Aha. Sasa kuna ukweli au kuna mafundisho sahihi ambayo yatatupatia nini jamani? Nguvu. Mungu anasema ukweli wa sasa au chakula cha anasema hapa kwamba ujumbe wa wakati wa sasa lazima uwe chakula. Tunasikia wapendwa, eh? Kwa wakati wake ili kulilisha kanisa la nani jamani? La Mungu. Anaposema chakula kwa wakati wake, ina maana kuna haja ya kujifunza asubuhi mtu anapaswa kula nini, eh? Hivi asubuhi kama mtu na kazi itaamua mtu ale nini? Uongo kweli? Kaka Domi, kama asubuhi una mpango wewe labda na blaza Geoffrey, wenyewe si ndio marafiki. Mmepanga bana yeye. Tuwakate kuni kwa lengo la kuchoma mkaa. Hii serikali inaweza kukamata, eh? Tuyache eti. Haya. Mmepanga kwenda kutengeneza tofali kwa ajili ya kujenga. Hii safi eti. Hii hamna shida. Tofali usijue kutengeneza tofali kaka. Kuchimba udongo, kaka sina kumbuka. Chimba udongo, weka maji pale, ni kazi nzito. Alafu mkaamka asubuhi, Mama Hela akafika akamwambia, shemeji Geoffrey karibu kaka, nimeshaandaa chakula tayari. Poti ziko pale. Ukafungua poti ya kwanza, pap. Ukakuta mlenda. Uenda kuna ugali, si ndio? Ukafungua ya pili, pap, ukakuta vikaranga. Kama hivi vya jana kidogo tu vimewekwa hapo. Alafu karibuni chakula ndio hicho hapo. Utamwambia je Mama Hela?
Asante.
Utamwambia mama acha utani, si ndio? Kwa sababu chakula tunachokula hakiendani na kazi ya kufanya. Tunasikia yote jamani. Sasa shetani ni mjanja. Shetani pia ameiba nini jamani? Ukweli wa sasa. Kwa sababu ukweli wa sasa ni nini jamani hicho? Ni chakula. Na Mungu anasema kazi ni kubwa, muda ni nini? Mchache. Tunaona wote sasa. Kwa hiyo tukiibiwa ukweli wa sasa, tumeibiwa chakula. Ukisinzia inuka tu. Tumeibiwa chakula. Kwa hiyo kama tumeibiwa chakula, ina maana kazi husika haitaweza kufanyika kwa sababu kile chakula cha kutupatia nguvu za kiroho kimefanyaje? Kimeibiwa. Haya, tunacheka kidogo tunanyamaza, sawa? Tuwe serious. Amina jamani. Na hicho ndio shetani amekifanya katika kanisa la Mungu sasa. Ameiba uelewa sahihi wa ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo nikisema tu patakatifu nini? Yaani hapo nilichozungumzia kwa ufupi, nimezungumzia ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Tuna kitu kinachoitwa ujumbe wa malaika watatu, lakini sio halisi ujumbe wa malaika watatu.
Kwa hiyo mimi sishangae kuona mtu amesimama anasema tutajifunza ujumbe wa malaika watatu, sawa? Kwa kusema ujumbe wa malaika watatu. Maana hata Yesu alisema una jina lililo hai lakini imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo kusema tu hiyo sio issue. Issue ni kwamba ni nini sasa kipo ndani ya huu ujumbe wa malaika watatu? Maana tunaambia ujumbe wa malaika watatu ni container. Ni nini jamani? Ni container. Ndani ya ujumbe wa malaika watatu kuna hazina mbalimbali. Tunasikia jamani? Kuna kweli hii, kuna kweli hii. Yaani kwenye ujumbe wa malaika watatu kweli zingine zote zinafichuliwa hapo ndani. Sasa kuna uwezekano katika ujumbe wa malaika watatu mtu akasema tu mimi katika ujumbe wa malaika watatu mimi nataka tu hapo niwe napata mikate ya brown. Sawa? Katika ujumbe wa malaika watatu mimi nataka tu brown rice. Lakini vipi matengenezo ya mavazi? Hapana, Mungu anasema pia taratibu taratibu, lakini nataka hiki. Tunasikia? Tunachagua hiki, hiki tunakataa, hiki tunakubali. Kumbe Mungu anataka ujumbe wote kama ulivyo, container nzima tulipokee.
Amina.
Na hiyo sio jambo jepesi. Tunasikia jamani? Inaweza ikakusurubisha, ikakuumiza, ikakuchubua. Lakini neema ya Mungu inatutosha.
Amen.
Tunasikia jamani wote? Haya, sasa anasema kwamba ujumbe wakati wa sasa lazima uwe chakula kwa wakati wake ili kulilisha kanisa la nani? La Mungu. Ha? Sio usichukue ujumbe wa asubuhi kuleta mchana, watu wataharibikiwa. Lakini shetani, lakini nani jamani? Shetani amekuwa akitafuta hatua. Kwa nini wapendwa? Kwa hatua. Unasikia eh? Unaposikia hatua kwa hatua hapa kwa lugha sijui nimetafsiri sahihi, anasema but Satan has been seeking gradually. Gradually nini jamani? Taratibu, neno zuri. Au kidogo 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 kidogo. Anasema but Satan has been seeking, anasema amekuwa akitafuta hatua kwa hatua ili, anasema kwa lengo gani? Kwa lengo gani? Kwa hatua kwa hatua, kwa kuiba nini jamani? Kuiba nguvu ya nini wapendwa? Ya ujumbe huu. Tumesikia haya maneno. Aha, ujumbe gani sasa? Ni ujumbe wa sasa ambao ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Kumbe shetani amekuwa akitafuta kidogo kidogo, hatua kwa hatua, kuiba nguvu ya ujumbe wa malaika watatu. Kumbe ujumbe wa malaika watatu tunapaswa kujua katika ujumbe wa malaika watatu siri ya nguvu iko wapi? Katika malaika wa kwanza, wa pili na watatu siri iko wapi? Ambayo shetani ameiba, akishaiba hiyo nguvu ya huo ujumbe, ina maana ameiba virutubisho katika chakula. Maana mtu kila chakula unapata nguvu. Ndio maana kuna uwezekano mtu akakwambia huu ni mkate tu wa brown. Kumbe sio brown, ni mkate mweupe ila ametia vitu vya brown. Unanunua sasa, mkate wa brown mzuri kabisa. Si kama hapo panaonekana brown, si ndio? Unakula. Nimwambia si ilikuwa jana mke wangu limepita gari ya mikate, nikaona limepita gari ya mikate. Eti pale nje wamechora mikate mizuri ya brown. Kumbe hata brown inavutiaga. Alafu mle ndani wameweka meupe. Nasikia? Nikasema sasa kwa wanajua hata brown zinavutia. Sasa kwa nini wasi wanaweka tu nini? Wasinapika tu brown. Na hata kwenda kwa supermarket, mna brown, mna mkate wa brown. Watakwambiaje? Upo huo hapo. Sio brown ile. Sawa jamani? Vile virutubisho vimeshafanyaje? Vimekwisha kuibwa. Ndivyo hapa inavyofanyika sasa. Kwa hiyo naiba amesema amekuwa kutafuta hatua kwa hatua kuiba nini jamani? Kuiba nguvu ya ujumbe. Na shetani ni mwizi, uongo kweli? Lipo fungu la kututhibitishia hilo. Linasemaje? Mwizi haji ila tunafahamu. Nani mwizi pale? Ni shetani ndio mwizi, tena ni muuaji shetani. Kwa hiyo anaiba ujumbe ili nini sasa? Lengo lake, angalia lengo lake hili hapa. Ili watu wa Mungu, sawa jamani? Ili wote tunaona hapa. Tunaona wote? Haya, ili watu wasiandaliwe, neno hili ni zito sana. Wasiandaliwe kusimama katika siku ya Bwana. Shetani we. Anaposema watu wasiandaliwe kusimama, ina maana hawa watu wapo katika hali gani kwa sasa? Mniambie, wapo katika hali gani? Kuanguka. Sawa jamani. Kuna watu sisi, yaani wewe na mimi. Na ngoja niseme hivi.
Hiyo amesema wapi?
1 SM 125. Hii ni kuu. Hii ni kuu unaulizia?
Eh,
Unajua na mwangalia darasa kumbe muuliza wewe. Ni 1 SM 125. Ni 1 SM 125. Haya. Unajua jamani, tuko hapa leo hii kwa Brother Dominic. Tusingekuwa hapa kama dhambi isingeingia duniani. Yaani dhambi ndio imetufanya tuko hapa mpaka saa hizi. Ya hapa. Yaani hapa tumefunga safari kuja hapa, dhambi imetuleta hapa. Sisemi kama tumetenda dhambi ndio maana tumekuja hapa. Yaani matokeo ya dhambi ndio tuko hapa mpaka saa hizi kaka Dominic. Tunasikia wote jamani. Na haya yote, yaani haya tunajifunza yote haya, mwisho wa siku tunachokihitaji kwenye maisha yetu, dhambi ikome kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Tunaona wote jamani. Kwa hiyo tunasema ujumbe umeibiwa, mara hiki, mara matengenezo ya chakula, mara mavazi, vitu tutaongea vitu vingi, lakini kikubwa tu kimoja jamani, ni nini jamani? Nini jamani? Dhambi. Basi hili tu tunaliangalia. Na kabla ya dhambi mwanadamu ndo alikuwa amesimama. Tunasikia wapendwa? Baada ya dhambi mwanadamu akafanyaje? Akaanguka. Kusoma Hosea sura 14 mstari wa kwanza na mstari wa 9 vinaelezea hiyo. Inasema Israeli umeanguka kwa sababu ya makosa yako. Sawa jamani? Kwa hiyo dhambi ndio imesababisha anguko kwa nani jamani? Kwa mwanadamu.
Kwa hiyo mwanadamu ameanguka katika nyanja zote ngapi jamani? Ngapi jamani nyanja za mwanadamu ngapi? Tatu. Tutaje za nini? Kimwili, kiakili na kiroho. Na Mungu anataka kutukomboa katika nyanja zote ngapi jamani? Tatu. Kutuleta katika hatua ambapo mwanadamu atakuwa fiti, atakuwa vizuri kimwili, kiakili na kiroho. Si tunaona wote haya mambo. Haya, sasa dhambi imefanya mwanadamu aanguke. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa yuko hivi hivi. Baada tu ya dhambi kuingia duniani, mwanadamu akafanyaje wapendwa? Akaanguka. Tunaona wote sasa. Sasa Mungu ana ujumbe. Tunasikia jamani, Mungu ana nini? Ana ujumbe. Ujumbe wa Mungu anasema Mungu ametupatia ujumbe wa malaika yule watatu kwa lengo la kuwafanya wanadamu wasimame. Tunasikia wote sasa. Kuna mambo mengi hapa, naomba niache. Lakini shetani pia na yeye anaiba ujumbe ili watu wasiendelee kusimama. Tumeona hiyo vita. Makusudi ya Mungu kutupatia ujumbe wa malaika watatu ni kuandaa watu kusimama, yani kushinda dhambi, na shetani anaiba ujumbe ili watu wasiendelee kusimama. Sasa hii vita ni vita ndogo wapendwa? Sio vita ndogo, ni vita kubwa sana. Sasa lazima tukielewe kwamba hii hapa ni pambano, ni pambano kali sana. Kwenye kitabu hiki hapa cha PK ukurasa wa 686, hii hapa iko wazi, nabii anasema kwamba wakati Mungu alipotoa ujumbe, sawa wapendwa, alipotoa nini jamani? Ujumbe kwa lengo la kuandaa watu kumpokea Masihi mara ya kwanza. Tunaona ujumbe ule Mungu alipoutoa, aliutoa kwa viongozi au kwa manabii wa Kiebrania. Anasema ule ujumbe ulipotolewa, shetani alistadi. Alifanyaje jamani? Alijifunza ujumbe kwa bidii unaomhusu Masihi. Tunaona wote hapa sasa. Ametumia neno diligently. Shetani alijifunza namna gani jamani? Kwa bidii na yani, kwa sio kwamba alijifunza ili aokolewe. Cha ajabu sisi ambao tunataka kuokolewa ndio tunajifunzaga tukiwa tumelala kwenye mti eti. Ah, nature nature nature, naenda kukaa hapa kwenye kitabu na kaa hivi, pambano kule nasoma ukiwa umekaa hivi hivi. Hapa. Kama gazeti la nini, magazeti gani yale kwa Tanzania walikuwa wanavuma sana magazeti. Nipashe, sio kuna Sani, kuna Sani. Ilikuwa hivyo eh? Stori za madenge, unasoma pambano kuu hivyo. Kumbe Mungu anasema ili tuweze kuelewa ujumbe, anasema utaumiza akili zetu kujifunza. Uongo kweli? Sijasema usiende kujifunza pambano kuu kwenye mti. Lakini wewe kama ulikuwa umesoma physics huko Maroja Mankasta duniani huko manini machanji manini, unafahamu jinsi ambavyo ulikuwa unasoma ujumbe ule eh? Ujumbe wa shetani unajua ulivyokuwa unasoma pendulum bob, unajua ulivyokuwa unasoma. Hivi pendulum ungesoma huko hivi? Ungesoma ungeelewa? Tuwe wa kweli tungeelewa jamani. Mtu yuko hapa na miguu ipo kwenye maji, si ndio? Hapa. Utakalkulate, utakalili kanuni zote za msingi. Lakini Mungu ana kanuni za afya ngapi jamani? 8 tu hizo. 8 tu. Kuna kanuni za kutafuta ma square manini ziko nyingi. Unataka uzijue zote na kuzielezea. Wewe tu hapa kanuni 8 tu Mungu anataka tuzijue. Wapendwa, tuwe serious, Mungu afanye utani. Sawa jamani? Na Mungu sio kwamba afanye utani kwa ukali, kwa upendo. Sawa brother Baraka? Kwa upendo. Yaani anasisitiza kwa upendo kwa namna hiyo. Tunaona wote mpaka hapa. Sasa mpango wa Mungu ni kutuletea wanadamu mahali ambapo tutasimama. Na Mungu anatupatia ujumbe ambao umenyoka. Sasa hapa anasema hivi, shetani alijifunza ujumbe kwa bidii kweli kweli. Sio kwa lengo la kuokolewa. Alipojifunza ujumbe kwa bidii, maandiko yanasema akaelewa. Hey, akafanyaje? Akaelewa. Hii ni kumaanisha kwamba mtu yeyote akijifunza ujumbe anaelewa. Hata maandiko yanaposema kwamba anajua na wakati mchache, Ufunuo 12:12. Sio kwamba anajua kwa sababu yeye ni malaika. Hapana, kwa sababu amesoma unabii. Tunasikia jamani? Alafu anakuja kutusisa anawaambia huwezi kujua muda wewe. Hatujui siku wala saa. Hujui, haiwezekani, haiwezekani, huwezi kujua muda. Sasa tuishi tu bila muda. Kwanza jina letu wa Adventista wa Sabato maana yake nini? Ni watu wa nini hao? Wanangojea siku ya Sabato. Leo siku ya Sabato tuko hapa. Sisi tumejua muda tumefika hapa. Sizungumzii kujua muda kwamba Yesu anakuja mwaka fulani tarehe fulani, simaanishi hivyo. Hata maandiko yako wazi yanasema kwamba japokuwa tujui siku ya nini, ila tunahimizwa na kutakiwa kujua itakapofanyeje, itakapokaribia. Unasikia neno itakapokaribia? Sasa ukiangalia katika Biblia neno itakapokaribia nasema ukaribu wake hata wapi jamani? Hata wapi? Hivi mtu hapa nani wa mwisho kuja hapo humu ndani? Au ndio tena ajijui kama ndio alikuwa mwisho. Haya, mtu wa mwisho kuja hapa kaka, mlango unagonga. Hivi usingejua kama mtu yuko karibu hapa? Tunaona wote kama hata ungetaka kufanya maandalizi ya chakula yuko mlangoni ungeweza kufanya? Usingeweza. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kujua ukaribu sana jinsi gani amekaribia. Hiyo mada nyingine. Sasa alipojifunza akaelewa. Alipoelewa maandiko anasema kwamba aliamua sasa, yaani hiyo haikumzuia kuacha kufanya maamuzi yake. Aha, nikajua ni wewe, kumbe ni wewe, sawa. Nampa rehema huyu, nikajua ni huyu. Aliamua sasa kwenda kuwapiga upofu viongozi wa Kiyahudi. Tunasikia jamani? Na kumbuka dini hii ya Kiyahudi ndio dini ambayo leo hii ndio wakina nani hao sasa? Wakina nani hao sasa? Waadventista wa Sabato. Anasema akawapiga vipofu wale viongozi, ikiwezekana washindwe kuelewa wakati Mwokozi atakapokuja mara ngapi?
Mara ya kwanza. Na ndio maana wakasema atakuja kama mfalme. Maana kuna mafungu mengi hapo kabisa si mfalme wa utukufu hii, si mfalme wa utukufu. Kumbe wanasoma marejeo mara ngapi? Ya pili. Hapo hapo Biblia inasoma. Hiyo ni hatari kubwa. Uongo jamani. Alifanikiwa kufanikiwa? Alifanikiwa kwa sehemu kubwa. Ikabidi Mungu aingilie kati, amue kuandaa njia nyingine. Hata ujumbe wa Yohana Mbatizaji pia waliukataa. Ndio maana hata Yesu aliwaambia walipomaliza swali, walimuulizaje swali? Yesu akauliza swali kuhusu Yohana. Walimuulizaje? Tuambie, unafundisha kwa mamlaka nani, si ndio? Si ndio walimuuliza hivyo? Na akamwambia, na mimi naomba niulizeni. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Sikia sasa ulivyoenda kusema. Akasema, tukisema unatoka kwa nani?
Kwa wanadamu.
Kwa wanadamu. Watu watafanyaje hao?
Piga mawe.
Haya. Tukisema unatoka kwa Mungu atatuambiaje?
Mbona hamkumsikiliza?
Aha. Kumbe mpaka hapo unajua, kumbe wao tayari hao ndio viongozi sasa. Mwaka lazima wataulizwa swali kwamba mbona hamkumwamini? Kwa hiyo kumbe viongozi wajua wao wenyewe hawakumwamini Yohana Mbatizaji. Na maandiko yanasema historia itafanyaje jamani? Itajirudia. Na sasa shetani kutoka wakati ambapo Yesu alikuja alikafa msalabani mwaka 31, ameanza kazi mwaka 27, kuanzia 27 mpaka leo mwaka gani jamani? Tunaishi mwaka gani? 2000 na ngapi? Hii ni miaka mingi sana hii. Unadhani shetani sasa amekuwa mjinga zaidi au mwerevu zaidi kwenye upumbavu?
Unaelewa?
Shetani ni mwerevu zaidi kwenye upumbavu. Tunasikia jamani? Hii hivi imeeleweka hii? Shetani ni mjinga, kuna mpumbavu na mjinga. Shetani sio mjinga. Shetani ni mpumbavu. Ila mpumbavu mwenye akili. Ogopa sana huyo mtu. Yaani ukikutana na mtu ambaye ni mpumbavu alafu ana akili, ni mtu hatari sana. Anaweza hata akaja paka akatuchanganya wote. Kaambia hivi katika maandiko hapa mnasomaga hivi, hivi hii fungu lina maisha nini hili? Kaangalia, sikuwahi kuliona hivi. Hujakuona. Na hii hapa hivi. Anajua maandiko huyu. Kaka Dominic. Anajua maandiko jamaa yule. Jamaa yuko nondo kwenye Biblia, yuko nondo. Yuko nondo kwa sababu gani? Kwa sababu ni mpumbavu mwenye akili. Sasa akikuta wewe ambaye ni mjinga alafu ni mpumbavu, anakufanya kibonde, si ndio? Anakurusha huko, anakurusha huko, anakupeleka huko. Kama Yuda alikuwa ni mwerevu kweli kweli. Yuda alikuwa na akili, alikuwa anachanganya wanafunzi wenzake. Unasikia? Wanavuruga kina Petro. Sasa Petro mwenzangu mimi alikuwa ni mvuvi huko. Wapi na wapi mambo ya Biblia eti. Ila Yuda alikuwa msomi kidogo, akavuruga. Yesu akifika nika mambo sawa. Hivyo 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 hivyo. Kwa sasa na sisi Mungu atusaidie tuwe wenye akili. Nikasema kwamba sifa za wanafunzi katika shule za nini jamani? Za manabii zilikuwa ngapi? Tatu. Ilipaswa watu wenye nini jamani? Wenye akili. Lakini pia ya kwanza ni watu wacha Mungu, pious. Ndio jamani, watu wacha Mungu, wenye akili, lakini pia wenye bidii ya kujifunza. Tunaona wote hizo sifa. Na kama sisi pia tunatamani kuwa miongoni mwa hao, basi tujitahidi kwa neema ya Mungu tuwe watu wenye bidii ya kujifunza, wa kiroho na wenye akili. Na hiyo sifa ya kiakili inawezekana kwa kuifanyia mazoezi kila siku unapojifunza, unapokalili kila siku, kila siku, kila siku, na Mungu atupatie uwezo huo. Sawa jamani? Kwa hiyo kama ilikuwa ni mara ya kwanza Kristo anakuja, shetani alifanya kitu hiki, tegemea hata sasa pia shetani amefanya makubwa sana kutokea mwaka huu mpaka hapa, amefanya mambo mengi sana ya kuiba ujumbe katika kanisa la nani jamani? La Mungu. Na sisi ni sehemu ya kanisa, cha kufanya atuanzishi kanisa lingine. Hapana, ila kile ambacho Mungu alikifanya zamani, alipoona mambo yanaharibika kwenye kanisa, Mungu akaanzisha shule za manabii. Anasema kwamba shule za manabii zilikuwa kama beria, kama kizuizi cha nini jamani? Cha uovu. Unasikia? Hakuanzisha taifa lingine, akaanzisha tu shule ya manabii kwa lengo gani? Kwa lengo la kufikia nani jamani? Kanisa. Na hapa tuko hapa, nataka nitambulishe kwamba tuko hapa, hiki tunachokifanya hiki jamani cha sasa hivi, hii ni shule. Tunasikia? Sio mpaka mbona hajatusajili huyu bwana. Simaanishi hivyo. Sawa jamani. Kwa hili hii ni moja, haya ni madarasa haya. Na hii jamani, huu uzoefu tunaofanya hapa ni uzoefu huo huo ambao pia mitume waliufanya katika chumba cha juu. Sawa jamani. Mungu hata tutumia ikiwa hatutafikia umoja wa imani. Nimeeleweka jamani? Na kufikia umoja wa imani ni mapambano. Kwa sababu anaamini hiki, anaamini hiki, anaamini hiki. Mapambano jamani. Hebu tuache hayo yote, tuje tuende na hapa. Tunaona kwa utangulizi huu inatosha sana, mimi nisonge mbele, si ndio? Kwa kuwa ni 2:30 mpaka kufikia saa 3:30, saa 4. Bado sana. Mefly. Sawa, basi Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Okay. Kwa hiyo tukiona kwa Hezekia alikuwa anakabili kifo, alikuwa anakabili kifo ibidi atengeneze mambo nyumba yake. Na sisi Waadventista wa Sabato tunakabili kitu kama kifo kitafunga rehema zetu, sawa jamani, ambao ni tukio la mwisho kabisa la kufunga historia huu ulimwengu, ambapo mwishoni kabisa katika maelezo pale hapa, ngoja nianzie tu hapa. Hapa ulikuwa kwa wanawali, lakini sisi akasema kwa hiyo sasa janga la ghafla na lisilo la kutazamiwa, jambo ambalo huleta nafsi uso kwa uso, sawa jamani, na kifo, litaonyesha ikiwa, hapa niandika mara mbili lakini nataka nije hapa, ikiwa kuna imani yoyote ya kweli katika ahadi za nani? Za Mungu.
Naomba niache mambo nisiongee mengi sana. Anasema hivi, itaonyesha ikiwa nafsi inalishwa kwa neema. Nataka tusome maelezo haya yenye rangi nyekundu kama tuweza kuyasoma wote vizuri. Anasemaje jamani? Anasemaje jaribio nini jamani?
Jaribio kuu la mwisho.
Labda tuulizane, jaribio kuu la mwisho ni nini? Sunday law. Tunakubaliana wote? Nukuu ziko nyingi zinaelezea jambo hilo. Sawa jamani? Jaribio kuu la mwisho ni nini jamani? Ni Sunday law. Napoelezea hiki kitu, narudia tena, uelewa sahihi wa hukumu ya upelelezi ni wa muhimu sana kwetu jamani. Hata Mungu amesema katika Pambano Kuu 488. Anasema somo la patakatifu 488. Somo la nini jamani? La patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi vinapaswa kueleweka vizuri na watu wa Mungu. Tumesikia maneno jamani. Nini natamani nini kama ningeweza kupiga magoti na kuomba jamani. Kuna lugha kule vijijini nasema chonde chonde, hilo neno tunalifahamu jamani. Mtu anasema chonde chonde, tushakusikia. Somo la patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi vinapaswa kueleweka vizuri na watu wa Mungu. Alafu anasema kwamba katika mambo hayo, anasema vinginevyo haitawezekana kwao kuifanyia mazoezi imani ambayo ni ya msingi sana, mkato. Sawa jamani, au kuchukua nafasi ambayo Mungu anakusudia waijaze sasa. Mambo makuu mangapi jamani? Kwa hiyo tukipata uelewa sahihi wa patakatifu, sawa jamani, pamoja na hukumu ya upelelezi, anasema hapa tutaweza kuifanyia mazoezi imani. Sawa jamani, jambo la kwanza. Lakini pia anasema na kuchukua nafasi ambayo Mungu anakusudia tuijaze. Kumbe kuna uwezekano tupo kwenye nafasi ambazo sio zetu, ila kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaelewa patakatifu na hukumu ya nini jamani? Kumbe tukipata uelewa sahihi wa patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi, tutajikuta kuna nafasi ambayo Mungu alikuwa anataka tuijaze. Tunafahamu makocha wa mpira. Unajua Kristo ndo kocha. Naposema hivi mtu asiyesema kumbe baza naye kwenye mpira tuko pamoja. Mimi siko pamoja na wewe. Sawa, sishabiki mpira na wala sina timu yoyote, hata wachezaji siwajui. Sawa? Na wajua ni wale ambao hata mtoto mdogo anajua. Sasa Cristiano Ronaldo, huyo kuna mtu amjui. Huyo kila mtu. Ukitajia wengine hapo utanipoteza. Ila tu najua kwamba kuna tumeshafikia uzoefu wa kutazamaga mpira. Uongo kweli? Au hapa mpira tujue kwamba tujui mambo ya mpira hapa. Katika mipira tunajua kuna makocha. Si ndio jamani? Tunatumia mifano hiyo hiyo. Hata Mwokozi alikuwa anatumia mifano ambapo mingine ungesema anatumia na huu sasa. Akamwambia jifanyeni urafiki kwa mali ya udhalimu. Sasa wewe jichanganye kafanya jambo hilo motoni. Sawa? Ya, kwa hiyo na mimi natumia mfano, usione nimekuunga mkono kwenye mpira, mimi sishabiki mpira na mtu yote anayeshabikia mpira kuanzia hapa kwa jina la Yesu aache. Wapo. Haya, tusiwe hivyo. Sawa jamani? Mpira ni umizimu. Mpira ni umizimu. Mpira ni umizimu, mpira, mziki, movie zote ni umizimu. Sawa jamani? Movie ya Kikristo hakuna. Ushaona movie za Kristo, unaangalia kuna uongo mwingi uko pale. Hamna movie ya Kikristo, hakuna. Sawa jamani? Movie ya Kristo iko hapa. Sawa jamani? Na ndio maana maandiko yanasema the last act in the drama ni nini? Ni Sunday nini? Sunday law. Unajua ametumia neno la kimovie. Si tunafahamu kwamba action wanacheza. Kaka unaonaga mambo. Action mtu anacheza anacheza afu anasema kipande cha mwisho ndio last act in the drama. Kwa Kiswahili ni nini hiyo?
Kipande cha mwisho cha igizo.
Katika igizo. Sasa wewe usije ukaenda kuigiza kwamba Biblia imeshasema last act in the drama. Maana Biblia ina support movie na mimi nitacheza movie. Hamna. Ila ametumia lugha ambayo sisi tuweze kuelewa kwa urahisi. Tunasikia jamani? Kwa hiyo kama unataka kuangalia movie, movie iko hapa. Ndio mpango wa ukombozi na movie. Haya, katika mpira tunajua kwamba kuna kocha. Na kocha yule anakuwa kule nje anaangalia, kuna akiwa kule nje unajua anaona mpira vizuri. Hata kipindi tunachezaga mpira tu shule ya msingi, unacheza mpira na unakosea, afu mtu wa nje anauona mpira vizuri. Aya, ile angekuja angecross kidogo, angecross kidogo tu. Mwambie sasa basi wewe vaa jezi ka cross kidogo wewe. Akiingia pale anafanya maajabu, si ndio jamani? Sasa kocha akiwa nje anaona mpira vizuri, anaangalia, anasema huyu jamaa anatakiwa tena anaita, sogea hapo, hapo. Akikaa hapo anajua hapa anafanya vizuri, si ndio? Akikaa anafanya vizuri. Kwa sababu gani? Anajua kuna nafasi ambayo mtu anataka aichukue. Akikosea anajua basi tumefungwa. Tunaona wote jamani. Hata katika movie wanaoongoza movie madirector wale wanaanza akasema sasa hapa una mtu anakuwa ameshaandika ile script, inaitwa script ameshaiandika vizuri. Anasema kwanza anapaswa aingie Baraka. Baraka akiingia anapaswa avae t-shirt ya njano. Alafu anapoingia tu Baraka na wewe utatokea umevaa t-shirt nyekundu, mtakutana hapa, mtapiga magoti. Sawa? Baraka akaingia akavaa t-shirt ya blue. Huyu akaingia na anarudi, anafanya hivi, anarudi nyuma hivi. Mcheza movie atasemaje? Yule director atasemaje? Stop, stop. Ah, hamna kitu. Unasemaje? Sio cut hivyo wewe. Cut. Kumbe unajua ndani. Ha, hizo. Wanasema hizo cut.
Baada mbona umekosea? Sawa? Watamwelekeza tena action. Hicho ndicho. Hiyo ndio nafasi. Na Kristo pia ni director. Tunasikia jamani, Kristo nani? Director. Mpango wa ukombozi ndio script nzima. Sawa jamani? Na katika mpango wa ukombozi kila kitu kina sehemu yake. Hiki kinapaswa kuwa hapa, hiki kinapaswa kuwa hapa kwa muda huu. Kila kitu. Mtu akikwambia, mbona Yesu alilisha watu samaki, mbona sisi samaki hatuli, inakuwa vipi? Mwambie kwamba ni kweli, lakini hiyo movie ilichezwa huko. Sawa? Sasa hivi movie inachezwa most holy place, pale samaki hamna. Sawa? Simple tu namwambia. Sasa mbona tukaishi mashambani, mbona Petro kuishi mashambani? Ni kweli ndio sasa hivi ndio kwani movie nzima vipande vyote vinafanana movie nzima? Kwamba kama watu wanacheza muda watafanya hivi movie nzima mpaka inaisha. Ni hivyo jamani. Kuna watu muda watafanya hivi, inatosha inatosha, wataacha. Watasema mbona asubuhi tulifanya hivi, hamna sasa kitu kingine. Uongo kweli? Sasa mbona mambo ya kidunia tu tunatii na tunaona kawaida. Mbona mambo ya kimungu Mungu tunakuwa bishi kwa sababu gani? Si unaona shetani alivyokuwa mchawi anavyotuloga watu. Haya, sasa hapa nasema hivi, hii naomba nisisitize kwamba tunatakiwa kuelewa vizuri patakatifu pamoja na hukumu ya upelelezi. Brother nafurahi sana. Haya, sawa, mwacha furahi. Unaona yeye ndio furaha yake ndio hiyo, si ndio? Sasa ukimwambia patakatifu wewe kwake ni mzigo, ni mzigo. Wewe ukimfanyia kitu ambacho cha kitoto, ya tuko pamoja, si ndio? Sawa. Anasema kwamba jaribio kuu la mwisho ambalo ni sherehe Jumapili linakuja. Tumesikia neno jamani, linakuja mwishoni mwa kufungwa kwa mlango wa nini jamani? Wa rehema wa mwanadamu, ambapo itakuwa kwa Kiingereza amesema itakuwa ni too late kwa nafsi kupata maandalizi. Tunaona haya maneno jamani. Sasa natamani sana ningeweza kuidadafua kwa upana kuelezea hii. Naomba niseme kwa ufupi swala kaka Jafu, naomba niongee afu unda tusipate muda wa kutosha. Kaka akaniambia hivi kuna nukuu yote, reference yote ambayo inasema kwamba ikitangazwa sherehe ya Jumapili mlango wa rehema umefungwa kwa Adventista wa Sabato. Umesikia swali? Umesikia swali? Mimi nilishakutana na watu wengi sana wanasema hatuamini kwamba sherehe ya Jumapili ikitangazwa mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Sawa? Na unaweza pia usikute nukuu inasema sherehe ya Jumapili ikitangazwa mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Unaweza usikute. Kama tu ambavyo unaweza kukuta kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma. Akija Muislamu akwambia sasa wewe Msabato niambie katika Biblia niambie. Wewe niambie tu hapa kwamba Sabato ni Jumamosi, hai Biblia hii hapa niambie. Utamuonyesha? Utaanza unajua blaza, tuanze taratibu kwanza. Niambie. Utamuonyesha, utaanza kama unajua blaza katika maandiko utampa, utachukua Biblia Kiroma, sawa? Utaweka, utachukua historia na nini, utaenda naye kama iko hambo kujifunza, asema kweli nimeelewa. Tunaona wote. Mbona mtu asihukumu kwa maandamo mwezi na Sabato, utamwelezea maana yake ni nini? Tunasikia wote jamani. Kadhalika na hiki kitu ninachosema hapa ni kitu ambacho tunapaswa kuwa watulivu kukitazama. Tunasikia? Ile ukishaelewa patakatifu na hukumu ya upelelezi vizuri, utagundua katika hukumu ya upelelezi kuna michakato mikuu mingapi? Miwili katika hukumu ya upelelezi. Sawa jamani? Katika hukumu ya upelelezi makundi yanayohukumiwa ni mangapi jamani? Mawili. Wale waliopata nafasi ya kusoma. Wakina nani walianza kuhukumiwa mwaka 1844? Wakina nani? Wafu. Sawa jamani? Sasa bitu nitaje ndio utakuwa wafu. Wafu. Sawa jamani? Ni nani waliweza kuhukumiwa kina nani? Wafu. Swali. Walio hai wameshaanza, wameshahukumiwa? Bado. Nani amesema ameshaanza? Aha, nikataka nimpate huyo. Nikamwambia hata McFinley tu jamani, hata McFinley ambaye anasema hadi McFinley tu ameweka tu wazi jambo hilo. Kuna video moja McFinley alikuwa anamjibu David Gates akasema kwamba walio wafu walio hai wameshahukumiwa, akasema hapana. Sawa? Unajua kuna mtu mpaka umwambie McFinley anasema kama McFinley amesema hapo sawa. Akasema hawajahukumiwa, akasema watahukumiwa baada tu ya sheria Jumapili itakapotangazwa, ndio itakuwa wakati wa hukumu kuhama kutoka kwa walio nani jamani? Waliokufa kwenda kwa walio nini? Walio hai. Swali hili. Mtu anapohukumiwa, sawa jamani, mtu anapofanyaje? Anapohukumiwa. Kuna yaani hukumu na rehema vinaenda sambamba? Haviendi sambamba. Hata katika mahakama za duniani, sawa jamani? Hakimu anapoanza kusoma tu hukumu hivi. Tunasikia wapendwa? Pale hamna kubadilisha kitu chochote. Anatoka kanani? Alvin usicheke. Sawa? Haya, kuna wakati nakwambia sasa cheka kidogo, utacheka kidogo, sawa? Kuna wakati utatulia. Sawa Alvin? Haya, ukiona unataka kucheka sana mahali ambapo hapachekeshi, unaingia hapo jikoni, sawa? Unapiga magoti, mwambie Yesu, nisaidie mimi nisichekecheke muda wa ibada, maana nikicheka muda wa ibada namfurahisha shetani. Umesikia Alvin? Afu Mungu atakusaidia ukifika hapo utakaa vizuri. Umesikia? Ile nikwambia sasa muda ukiona watu wanacheka na wewe ndo unacheka hapo. Wakicheka wakubwa na wewe unacheka, sawa? Haya, Mungu akubariki. Nilikuwa naelezea kitu, sawa? Asante sana. Mahakama za kiulimwengu zinapoanza kutoa hukumu pale hamna kubadilisha kitu chochote. Lakini wakati wa kesi inapokuwa katika upelelezi, sawa jamani, kesi inapokuwa katika nini? Ona hii lugha ambayo Mungu pia anaitumia kwetu sisi.
Sawa jamani, wakati kesi inapokuwa katika upelelezi, mtu yupo kizimba, yupo sijui mahabusu wapi, hapo ndo mtu anaweza kumta hata aliyemwibia, bana ndugu, bana ile mbuzi mimi niliiba rafiki yangu. Uliiba sasa nafanya bana nisamehe bana, akaongea na hakimu, ataenda kwa hakimu, bana ndugu ameshakiri, naomba kesi nifute na nini tumalizane. Yanaishia hapo. Sawa jamani. Huo ni muda kabla ya hukumu. Wewe akificha ficha, hakimu akija siku kuja kusoma pale, hakuna cha kubadilisha chochote. Maana yake hakuna tena nini jamani? Rehema. Angalia hali ya wafu wanapohukumiwa, kuna aliyekufa anayehukumiwa anayeweza kubadilisha kitu chochote? Hakuna. Akishakufa tu, maandiko yanasema baada ya kufa ni nini? Hukumu. Si Biblia iko wazi. Kwa hiyo anapokufa hawezi kubadilisha kitu chochote, haiwezekani. Kama alikuwa mwizi, amekufa hajatubu, anabakia hivyo. Kama alikuwa ni mtu mwema, amekufa ametubu, atabakia kuwa hivyo. Hawezi kuwa amekufa kwamba akiwa ni mtu mwema afu baadaye katika kulala kwake miaka mingapi kaburini akabadilika akawa mbaya. Inawezekana? Haiwezekani. Sasa na sisi pia maandiko yeye anatumia lugha hiyo hiyo. Anasema kuna tukio linakuja ambalo lenyewe linaleta nafsi uso kwa uso. Uso kwa uso na nini jamani? Na kifo. Kwa maana nyingine tukio linakuja sasa ni kama vile mtu anapokumbwa na kifo. Kwa maana nyingine ni hii, sheria ya Jumapili ikitangazwa ni kama vile tumeletwa katika kifo, kwa maana kwamba rehema zetu zimefungwa, hatuwezi kubadilisha kitu chochote, na mchakato wa hukumu unapoanza, ina maana hapo rehema zimefungwa, na maandiko yako wazi, hukumu zinaanza katika nyumba ya nani jamani? Ya Mungu. Tunaona wote sasa. Mungu anapoanza kudini na Waadventista wa Sabato, lengo lake awakamilishe. Anapokamilisha wanapata mvua ya nini jamani? Ya masika. Wakipata mvua masika wanafanya kitu gani kinaitwa nini jamani? Kilio kikuu. Tunasikia? Kwa hiyo huu sio wakati wa kilio kikuu. Japokuwa ujumbe wa kilio kikuu ni huu ujumbe wa malaika watatu. Maana tunaambia ujumbe wa kilio kikuu ni kutanuka kwa ujumbe wa malaika yule wangapi? Watatu. Kwa hiyo ujumbe unaohubiriwa sasa hivi huu ndio huu, lakini Mungu ataupatia power kubwa. Tunasikia jamani? Ataupatia nini jamani? Power kubwa ili uende kwa makanisa mengine yote na mahali pengine pote. Sasa hapo nimeongea vingine vingi ambapo mtu mwingine anaweza kusema, ah, huyu anasema kilio kikuu bado mbona tunaona tayari kilio kikuu. Mvua masika bado mbona tayari. Huu pia ni uelewa mwingi ambapo moja kati ya mambo ambayo yako mengi mitandaoni wapi wapi ndo hayo ambayo nasema sasa. Haya, sasa naomba nisonge mbele. Nikasema hapa ndio tupoisha jana. Mnakumbuka wote jamani? Tulishia mahali ambapo tulikuwa nataka sasa tuangalie vitu hivi hapa. Tuangalie sasa katika kutengeneza nyumba au kuiandaa nyumba kuikabili zahama inayokuja. Tunasikia wote wapendwa, eh? Ni kama vile wakati wa nani? Tuliona kama vile wakati wa nani? Wa Nuhu. Nuhu ni mtu pekee katika Biblia ambaye aliweza kuiandaa nyumba yake yote na nyumba yake yote ilisimama. Ndugu, na kitabu kinaitwa Safina
Safina nyingine ya
Nyingine ya Kujenga, kimeandikwa na W.W. Frazee. Kile kitabu ni kizuri sana, ajabu. Kizuri sana kile kitabu. Tukipata nafasi tukakisome. Sawa jamani? Kizuri sana. Sasa Mungu anataka kutupatia mfano huyu mtu, na hata Biblia yenyewe iko wazi katika Mathayo 24, si ndio jamani? Imesema kama vile siku zilivyokuwa siku za nani? Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Sasa katika siku za Nuhu nataka tukatazame mambo makuu matatu, vipengele vikuu vingapi jamani? Vitatu. Kipengele cha kwanza nataka tuangalie tatizo au zama kwa wakati wake. Nitoe nukuu hapa, inapatikana kitabu cha COL ukurasa wa 78. Ni nini kwa Kiswahili ni nini hichi? Ni lugha nini? Au kiletwa cha jina lingine ni nini? Masomo ya vielezo hivyo, Kwa Kiingereza ni Christ Object nini? Lesson. Katika ukurasa huu Mungu anasema kwamba kwa kanisa lake, kwa nini jamani? Kwa kanisa lake katika kila nini? Kizazi. Mungu amekuwa na ujumbe maalumu pamoja na kazi maalum. Tunaona wote hiyo neno. Sasa mimi nikasema hivi, kuna wakati fulani nilifundisha nilipata mfano mzuri nikasema ngoja hapa na hapa niulete. Mungu kanisa lake anafananisha na vitu mbalimbali. Kuna wakati anafananisha kanisa lake kama mwanamke, sawa jamani? Lakini kuna wakati anafananisha kanisa lake kama nini? Kama jengo. Timotheo wa kwanza 3:15 anasema anafananisha kama jengo. Lakini pia hata katika Mathayo tu 24:45 amesema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake amemweka juu ya nini? Juu ya nyumba yake. Ile nyumba ni kanisa. Sawa jamani? Sasa basi hapo anasema hivi, na mimi nataka nichukue mfano huo kwa nukuu hii, nichukue mfano wa kanisa kama jengo, kwa maana hii kama nyumba. Kama ni nyumba ingekuwa hivi. Sawa jamani? Tunajua, hebu niulize swali. Vipindi vya kanisa duniani, hapa nimejenga sahi. Ama engineer hapa nimejenga sahi jamani? Au pale limepanda limeshuka? Lakini kaya hapa eti. Hapa tumewezeka vizuri. Tumefanya modification eti, lakini ukifanya hivi nyumba yake itaanguka. Haya. Niulize swali, katika kanisa la Mungu vipindi vya kanisa ni vingapi? 7. Ni hivyo 7, hata usijali 7. Kwa hiyo nijaribu kuchora hapa, labda kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Vimetimia? Hebu tuhesabu. Tuanze wote.
Moja.
Haya. Alvin tuhesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Wewe kumbe una sehemu yako kufanya hapa. Sawa. Okay. Hamna kipindi cha nane sawa jamani? Kipindi cha nane hapo ni kanisa lililoshinda wapi, litakuwa wapi jamani? Mbingu. Ile duniani hapa mwisho makanisa mangapi jamani? Kwa mimi nashangaza kuona watu wameanzisha kanisa la nane. Wanatoa wapi hiyo habari? Sijui, labda na nyinyi mnaweza mkanisaidia, sijui hadi. Sawa. Sasa katika vipindi hivi vyote hapa kwa kina Adamu walikuwa hapa, sawa jamani. Wenda kina nani, kina labda hao kina Mzee Nuhu walikuwa kipindi fulani hapa, wakaenda wengine hapa, wengine hapa hapa hapa, wenda hivyo hivyo mpaka kufikia kipindi hiki ambapo ni kanisa la mwisho. Sisi tuko hapa SD nini jamani? SDA. Sasa basi, katika kila kipindi Mungu amekuwa na mambo makuu tu mawili. Katika nukuu inasema hivi, Mungu amekuwa na ujumbe, sawa jamani, maalum pamoja na nini jamani? Na kazi maalum. Kupitia ujumbe maalum watu walipouelewa sahihi ndio ukawafanya hao watu wafanye kazi gani jamani? Sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe, maandiko yanasema ni chakula. Tunaona wote jamani, ujumbe ni nini? Kwa kama mtu alikula sahihi, alikula chakula vizuri, angeweza kufanya kazi sahihi ambayo Mungu alikuwa anahitaji ifanyike. Tusimame juu up. Tukiwa jeshini kwa simama juu up, simama up, si ndio? Simama juu up. Up, simama juu up. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifululizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame pote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Tosha, tuombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya fursa hii tena, na tunapomalizia dakika chache zilizobakia, tunaomba uwepo wako endelee kuwa pamoja nasi, ututie nguvu tukamilishe jambo hili kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Shetani anabembeleza, sawa jamani? Anakubembeleza vizuri, anaambia lala, usimsikilize, mwache peke yake ahubiri hapo mbele, wewe lala tu, umechoka. Sawa jamani? Kanuni za afya, unatakiwa ulale mapema, melatonin utaikosa, sawa? Anakubembeleza, wewe unalala. Ile mwambie toka, sawa wapendwa? Tusisinzie, sawa jamani? Haya, kwa hiyo hivi ni vipindi vya nini jamani? Vya kanisa. Kwa hiyo kama Mungu anataka tule ujumbe sahihi, tutaweza kufanya kazi gani jamani? Sahihi. Sasa hiyo ndio kazi ambapo Nuhu aliifanya. Nuhu alipewa kitu kinachoitwa ujumbe nini jamani? Maalum. Kwa kazi gani? Maalum. Na kila nyakati wapendwa, kila kizazi huwa kina kabili zahama. Sawa wapendwa? Kila kizazi huwa kinakabili nini jamani? Zahama kwa wakati wao. Wakati wa Nuhu pia, Nuhu alikuwa anakabili nini jamani? Zahama kwa wakati wake. Ndio maana hapa cha kwanza kabisa nimesema tatizo ambao ni nini jamani? Ni zahama. Sasa Nuhu zahama yake ilikuwa ni kitu gani jamani? Ilikuwa ni gharika inakuja. Tunasikia kwa sababu gani gharika inakuja? Kwa sababu maovu yamezidi. Maovu yamezidi na Mungu akitazama, dunia hii itakuwa vipi? Mungu akasema hapana, gharika itafanyaje? Itakuja. Lakini ninachompenda Baba wa mbinguni ni kwamba siku zote kabla tatizo kulileta, sawa jamani, kabla ya bomu halijalipuka, Mungu anaanza kutoa maonyo mapema. Anasema mwanangu, kuna hiki na hiki na hiki kinakuja. Kitakuwa hivi, hivi na hivi. Na wewe fanya hiki na hiki na hiki ili uweze kuokolewa. Huu ni upendo wa ajabu sana. Kwa kizazi chetu pia, gharika leo ni nini jamani? Gharika leo ni nini? Ni zahama gani ya leo? Nini tu jamani, unajua hii inanidhihirisha kwamba huenda sisi sio kama Nuhu. Hivi ile ungemuita tu Shem chap, Shem njoo. Nini kinakuja? Angekwambia chap gharika. Angeza sijui inakuja, sijui mafuriko, sijui mvua, sijui ni umande. Angesema hivyo. Au kwa nini tunaogopa kuongea? Tuongee, sawa jamani? Jamani, nini kinakuja? Ongea sema Sunday law, na chapa ya mnyama. Hiyo kitu kimoja. Sawa jamani? Jamani, hicho mimi nasema ni kindumbwendumbwe. Sawa ndugu zangu? Hiyo ni nini jamani? Maana tukikumbuka tunasema alisema alimaanisha hiki. Unajua jamani, kuwa tayari kwa ajili ya Kristo kuja mara ya pili, sawa jamani? Ili tuweze kuwa tayari kwa Kristo marejeo yake atakapokuja mara ngapi? Ya pili. Ni kuwa tayari kwa ajili tu ya jambo hilo linalokuja sasa hivi. Tukiweza kuvuka kwa neema ya Kristo, sio kwa nguvu zetu, tukiweza kuvuka kwa neema nani? Ya Kristo, tayari ndio tunaenda mbinguni. Simple, si ndio jamani? Simple but complicated, eti. Lakini Mungu ni mwema, anatupatia neema ili kulainisha ili mambo haya yaweze kueleweka kwa urahisi. Si ndio jamani? Na hapa tunajifunza kwa upendo. Mimi najua wote hapa tunatamani kujifunza hapo wote.
Nilikuwa na mke wangu huko maeneo ya Mwanza, tunazunguka kujifunza na watu. Yaani mtu anakuja tu tayari kubisha. Unasikia? Hajaja kujifunza, yani amekuja ana kusikiliza mwanzo mwisho, tazama tuko pamoja. Hey, kumbe yani kabla hata soma jeshi mtu anafuata hivi. Sasa mtumishi hapo samani kidogo, ana mavitabu amepanga mpaka hapa. Ukimjibu sasa, alikuwa mpole. Kweli kweli. Sasa nasema kwa nini mtu anafanya mambo kama haya? Yaani mimi nashindwa kuelewa. Lakini hapa najua tumekuja kwa lengo la kujifunza kwa upendo. Na mimi natamani kitu kiweze kueleweka kwa namna rahisi kabisa kwa neema ya Kristo. Na hii hapa leo ni tarehe ngapi? Tena ni rahisi kuikumbuka eti na tarehe 8/8. Si ndio jamani? Ni rahisi kuikumbuka. Mungu atusaidie tuikumbuke kwa sababu Mungu anaweka rekodi hapa kwamba tulikutana chini ya nyumba ya mtumishi wa Mungu nani jamani? Dominic, kujifunza. Hii tuichukue fursa hii jamani. Natamani tuweze kuichukua kama fursa tumepata kujifunza. Sawa wapendwa? Haya. Sasa nataka tuje hapa. Kulikuwa na tatizo. Sawa jamani, ambayo ni zahama. Na Mungu mwema sana akamwambia Nuhu kuna jambo la pili Mungu akamdhihirishia Nuhu kuna nini jamani? Kuna nini? Kuna ukomo. Na nani aliyeweka ukomo ni nani? Na okay fine. Mungu, si ndio? Mungu ndiye aliyeset kwamba alipotazama zahama inayokuja, alipomtazama mtumishi wake Nuhu, unajua ni miaka 120, sawa jamani? Usije kaanza sasa kusema kwa nini Mungu aliweka miaka 120? Siwezi ukatafakari hivyo. Kwa nini sasa, kwa nini aweke miaka 120? Unaweza kupiga mahesabu, huenda kuna mahesabu mengi hapo. Wapo watu ambao wamesha kujaribu kupiga mahesabu mengi, lakini kwa ufupi ni kwamba Mungu ndiye anajua. Sawa jamani? Kwa nini Mungu aliumba dunia, mbingu na nchi kwa muda siku 7? Kwa nini kwa siku 8? Yeye ndiye anajua. Sawa wapendwa? Ehe. Kwa hiyo kadhalika na kuweka hizi siku 120, aliona kwamba kwa siku hizi 120, sawa wapendwa? Oh, sorry, asante. Miaka, sawa. Kwa miaka 100 na ngapi? Na 20, alipotazama tatizo linalokuja, kazi iliyopo, mtumishi wake akimwangalia, anajua kwa muda huu inawezekana safina ikafanyaje, ikajengwa, ikakamilika na Nuhu akawa salama. Na mtu yote mwingine angeamua kufanya hicho kitu, ingewezekana. Tunaona wote sasa. Na sisi pia Mungu tokea pale ambapo kila mtu amepata ujumbe, tunasikia wote jamani. Ndio maana Mungu kuna wengine ameruhusu wapate ujumbe sasa, wengine ameruhusu wapate ujumbe mwakani, mwaka jana, na kuna wengine ataruhusu wapate ujumbe mwakani au mwezi ujao kama kutakuwa na muda. Lakini Mungu anatamani tufanye mambo kwa bidii. Sawa jamani? Lakini usimforce mtu. Kwa mbona uelewi, mbona uelewi? Huenda kuna wakati wake. Sawa jamani? Huo wakati atakapopata ujumbe utakuwa unamtosha kufanya maandalizi kabla ya zahama, kama akishirikiana na Kristo kikamilifu. Tunaona wote sasa? Kwa Mungu ndio aliyeseti huo muda. Lakini cha ajabu, Nuhu alipokuwa anafundisha kuhusu muda, tunasikia? Tukasome sana kwa neema ya Mungu, tukasome kitabu cha Wazee na Manabii, sura ambayo inasema gharika, tukasome. Nuhu aliitwa majina ya ajabu. Walimuita Nuhu kama pia kama ndio nilisema jana ni nini lile? Alarmist, sawa. Alarmist ni kama mtu ana seti muda, sawa. Maana alarmist alarm una set. Una set kwa muda fulani. Nuhu wakamuita hivyo, wakamuita crazy, wakamuita ignorant. Kwa hiyo Nuhu alionekana kama anafundisha muda kana kwamba yeye ndio ameseti muda. Kwani Mungu alipomwambia Nuhu kuhusu muda, dunia nzima ilijua? Eti dunia nzima ilisikia Nuhu alipoambiwa? Hamna. Tunasikia? Kwa hiyo basi Nuhu akaitwa majina hayo. Sasa hiyo ndio jambo la pili la kuliangalia. Na kwa neema ya Mungu hapa mpaka hapa tumeshaanza kutazama baadhi ya vitu kuhusiana na muda. Tumeona wote jamani. Tumeanza kutazama vitu fulani. Tatizo pia tumeanza kuliona. Sasa kikubwa kuliona tatizo ni sawa, kujua ukomo ni sawa, lakini kikubwa kujua sasa kuhusiana na suluhisho. Hapo napo ni balaa. Sawa jamani? Kujua nini jamani? Suluhisho. Na katika suluhisho mambo makuu mangapi? Mawili. Kufahamu ule ujumbe na yule mjumbe ambaye Mungu anataka amtumie. Wote nabii nani aliuliza swali malaika, je, wote ni wajumbe? Alijibiwa vipi? Kama tunafahamu kwenye maandiko awali kuna swali linaulizwa kwenye sura ya wajumbe, swali tulikaulizwa, je, wote ni wajumbe? Roho wa nabii anasema, malaika akasemaje? Hapana, wote sio nani? Sio wajumbe. Wajumbe wana nini? Au mjumbe ana kitu gani? Ana ujumbe. Kwa hiyo Nuhu aliitwa mjumbe kwa sababu tu moja, alikuwa na ujumbe. Tunasikia wote sasa hapa. Na katika Nuhu kwa nini nimetamani tujifunze habari za Nuhu? Nuhu ni mtu pekee sana wa kutusaidia kuweza kuelewa mambo ya kifamilia. Na katika kuelewa mambo ya kifamilia ni mtu ambaye alikuwa na familia ambayo familia hiyo ilikuwa inaenda kukabili zahama kubwa. Sisi tunaona wote mambo haya wapendwa. Na sisi pia Mungu tunajifunza, tunaona wazi kabisa katika kipindi hiki cha mwisho Mungu anatumia nguvu zote. Sawa jamani? Na namba nirudie tena. Mungu anatumia nini jamani? Nguvu zote au hazina yote kuweza kuwekeza kwenye familia ili familia ziendelee kusimama. Hiyo nayo tungepaswa kusema amina. Mimi sijaoa, mimi sijaolewa. Usijali, familia sio hiyo tu unavyodhani wewe. Sawa jamani? Mimi mume wangu hajaamini ujumbe, mke wangu hajaelewa, watoto wangu hawajaelewa. Mungu pia anataka kuweka family. Sawa jamani? Anaandaa familia. Sio naeleweka jamani? Na maisha atakayomaliza kazi kipindi cha mwisho ni maisha ya kifamilia.
Unajua shetani atapiga sana ujumbe huu vita kwa namna kubwa sana. Tunafahamu hicho kitu. Hivi karibuni huu ujumbe utaenda kupigwa vita. Kwanza mpaka sasa ujumbe unapigwa vita na kanisa. Uongo kweli? Matibabu, sawa? Unajua matibabu ni biashara ya dunia. Wewe unapomwambia mtu kwamba wewe kayeni inapona inaponyesha hiki na hiki na hiki, unatafuta ubaya na serikali, si ndio? Serikali imeshasema kwamba kuna dawa inaitwa aloe. Sawa? Wewe unaambia mtu hamna aloe sio aloe ni sumu hii. Unaambia mtu aloe ni nini? Sumu. Alafu unaambia malaria mtu anapona kwa nini? Tutaje kwa malaria mtu anapona kwa nini? Aloe vera, ni kingine kingine. Uone tayari unaweza kuingia kwenye shida na serikali. Kwa hiyo hivi karibuni huu ujumbe utaenda kupigwa vita na kanisa. Kanisa linapiga vita, lakini hajapata tu nguvu sawa ya kudhihirisha. Ndio maana kuna wakati inaomba nguvu ya serikali ndio kupiga vita. Tunasikia wote jamani? Sasa kama hautafanyika kwa namna ya kifamilia, tunasikia wote jamani, kazi haiishi. Jamani tumesikia? Na ndio maana nasema tukielewa hii patakatifu na hukumu ya upelelezi utagundua kwamba cha kwanza cha kuanzisha sio shule. Cha kwanza cha kuanzisha ni nini? Nyumba. Tunaona wote jamani? Ni katika nyumba ndipo ambapo unapata shule. Hivi niulize swali. Mungu alipoumba dunia mara ya kwanza, alipoumba wanadamu, Adamu na nani jamani? Hivi alianzisha shule kwanza au familia kwanza? Familia. Sio jamani? Ndipo shule ikaja hapo na mambo mengine yakitokea hapo. Tunasikia jamani wote? Kwa hiyo na sisi pia tuweze kumaliza kazi, cha kwanza ni family. Sawa jamani? Lakini family sio kwamba kumbe nataka ni wewe kwanza, ngoja nichangamke. Brother. Sina maana hiyo. Ile cha kwanza kuwa na ile, yani kuwa na flame. Sawa jamani? Flame ya kifamilia. Ikishatokea flame ya kifamilia hapo, hapo kuna mambo mengi sana naongea kwa muda mchache. Ikishatokea flame ya kifamilia hapo, kutokea hapo sasa ndani katika familia ndipo kunaweza kuwa na shule. Sawa penda eh? Mimi nyumbani kwangu pale ni shule, pale nyumbani nina hii flip chart, pale ndani kuna kaubao kapo, hapo ni shule. Mgeni akifika nyumbani akiondoka, amefika shule. Sawa penda? Wala simwambie hapo umeshafika shule sasa. Jina lako nani? Unatokea wapi? Aha, ada umelipa, muone hapa wewe mhasibu hamna. Yeye anajua amekuja kutembea tu nyumbani, anajua amekuja kutembea. Lakini akifika pale, sisi mimi na mke wangu kama tulikuwa tunajifunza hapa Tumaini la Vizazi Vyote, ndio ilikuwa devotion yetu asubuhi na jioni, Mama Simkonda. Sawa? Tunatafakari eh? Muende kuniombea. Au nimedanganya? Kama sio basi amka. Mambo mawili. Wewe ndio unaomba au umelala, mambo mawili. Kwa hiyo kama umelala amka, kama unaniombea endelea kuniombea sana. Sasa amina. Kwa hiyo akifika hapa nyumbani basi anatakiwa ajue kwamba amefika kwenye shule hapo hapo. Lakini pia akija nyumbani anaweza kaugua hapo hapo nyumbani. Hey, mgongo unauma, utaambia sasa hapa sasa. Aha, Amoda Queen. Utamwambia hivyo? Pen V, utamwambia hivyo? Hamna tibi, mama massage. Kama ni wa kike mama utadili naye. Sawa? Si unajua hata sanitari wa kiume atahusika na nani? Na wa kiume, wa kike atahusika na nani? Au kaka akija pale, inauma mgongo. Kaka Jofu unatoka pale. Mlete huku. Hiyo ni abomination, machukizo, si ndio jamani? Hey, kwa hiyo ina maana nyumba pia itakuwa na sanitarium hapo hapo kwa muda huo. Atatibiwa, okay, itakuwa ni shule hivyo. Kwa hiyo kama tulikuwa na devotion hapa ya hiki kitu fulani, tunaona mgeni amekuja, basi kwa kuwa mgeni amekuja tutabadilisha pia kulingana na mazingira yaliyopo. Kama hivyo. Sawa, ila nitabadilisha kulingana na mazingira. Tunasikia wote jamani? Si Yesu mwenyewe amesema lazima tuwe watu gani? Werevu kama nani? Na wapole kama nani? Hizo ndio mbinu za uinjilisti. Tunasikia wote sasa. Haya, hapo hapo ina maana itakuwa shule, lakini pia nyumba pia itakuwa ni publishing, si ndio? Tunaona vile vile vitu vyote ambavyo Mungu anataka tutumie kumaliza kazi ndio vinaanzia kwenye familia. Kwa hiyo publishing maana ni utangazaji, ni uchapaji. Kwa kuna wakati tunaandika machapisho, sawa, hata kipindi tunakuja tulikuwa kwenye ka guest fund, sio ka lodge. Wewe kwa lodge zao tumesha kwa vizuri, sio lodge jamani, sio unaanza kwenye guest. Sawa. Kwa nini ulale kwenye lodge na usingizi tu wa siku moja na ulipe 50,000 wakati kuna guest za 7,000? Kwa nini? Ni upotevu wa pesa, sawa? Tunasikia 5 star ili iweje? Upotevu wa nini jamani? Hizo pesa bado tuendelee kufanya publishing. Sawa wapendwa? Kwa tupolala pale nikaota ndoto usiku, nikaota ndoto ile mhudumu wa guest nataka niongee naye ujumbe. Nikaamka saa 10 nikamwambia mke wangu huyu mtu tumpatie kitu. Tukajisearch tukaona pale tuna chapisho. Nikaweka PC haraka haraka, tukaandika ujumbe haraka haraka pale page 4 haraka haraka, nikaenda nikamwambia dada tena, nikamuuliza mwenyewe wewe stationery ilikuwa wapi? Akaniambia ndo la kulala kwenye vigesti vidogo vidogo, hata stationery za mtaani ni bei nafuu. Ukiwa kwenye 5 star nakwambia kuprint page moja 1000. Sawa. Kwa hiyo nikaenda nika print haraka pale nikampatia. Kwa hiyo ikawa ni publishing hapo hapo. Sawa jamani?
Amen.
Line gani nyingine tunatakiwa tuifanye? Food factory, sawa? Sulima chakula huko. Haya.
Restaurant, mgahawa, utaanzia mgahawa nyumbani kwako, unakula nini tangu asubuhi, labda mchana na jioni. Hiyo nayo ni maki, tunaangalia kanuni. Mke wangu ulisahau kufanya hizo. Tunaangalia nini jamani? Ni kanuni za nini? Za mgahawa, sawa? Hata Yesu jamani, hapa naongea vitu vingi, naomba mvichukue hivi. Labda niseme kuna channel ipo jamani, inaitwa Maranatha Ministry, sawa? Na zingine zipo nyingi. Mimi natambulisha hii ambayo tunafanyia kazi. Inaitwa Maranatha. Sasa kumbe ameajiriwa, sijaajiriwa, Mungu ameniajiri kwenye ministry. Sawa jamani? Ya, inabidi tu naongea hivyo. Tumeongea vitu vingi vingi. Tukipata nafasi leo tukatembelea pale tukapata mawili matatu, sawa? Unajua Kristo alikuwa ni mtu ambaye yeye akimove anakuwa amemove na kila kitu, sawa? Alipotembea yeye ndio alikuwa sanitarium. Sio mpaka jengo. Kwa hiyo sanitarium sio jengo, sanitarium ni kanuni. Tunasikia? Alipotembea ndio ingekuwa mgahawa. Mgahawa sio mpaka tutengeneze viti gani? Viti vya mkawa nyani vya kunesa, hamna. Akaambia tu waketisheni watu. Wakala, si ndio? Lakini pia Yesu alikuwa na kile kinachoitwa food factory, kwa Kiswahili ni nini? Viwanda vidogo vya chakula. Kazi yake ni kutunza vyakula, si ndio? Watu walipokula vitu vikabakia, akasema vitunzeni. Hiyo ni kanuni ya kutunza vyakula. Tunasikia jamani? Lakini Yesu pia alikuwa na shule, maana alikuwa na wanafunzi. Huwezi kuwa na wanafunzi huna shule, wewe ni mwalimu, si ndio jamani? Alikuwa na wanafunzi. Lakini Yesu pia alifanya publishing, maana alitangaza ujumbe, na kuna wakati alimponya mtu akamwambia nenda, yule jamaa maandiko anasema akaenda akapublish, akatangaza ujumbe. Tunasikia? Kwa hiyo Yesu alikuwa na hivyo vitu vyote ambavyo tunatakiwa kuwa navyo. Lakini kikubwa cha kwanza ni kanuni za uelewa sahihi wa somo gani jamani? Somo la patakatifu pamoja na hukumu ya nini? Ya upelelezi. Kuanzisha shule hahitaji pesa kwanza. Kabla kufikiria kwamba nipate milioni ngapi nianzishe shule, sema hivi, nimpate vipi Yesu nianzishe shule? Nasikia jamani? Ushampata Kristo sasa, Kristo atakwambia shule wewe tayari unayo. Wewe anza tu kazi ya shule. Tunasikia jamani? Haya, asante. Sasa basi naomba turudi kwenye nukuu hii hapa, katika hii hapa kwamba kila wakati kuna ujumbe maalum na kazi nini jamani? Maalum. Katika hayo yote cha msingi cha kuelewa ni namna gani suluhisho linaweza likapatikana kwa zahama kuu inayokuja kwa wakati wetu wa sasa. Tuko tayari kusikia hiyo jamani? Tumesema tunamaliza saa 3 na asante sana. Ngoja tuongee mambo machache sana. Sasa katika mambo machache nataka tuweze kuangalia hapa, kuna mtu alinishikia muda fulani. Kaka, unaweza kunisaidia tu mara moja kulitoa tu ili kuweka hapa. Kwa Nuhu cha kwanza alikuwa na uelewa sahihi kwanza wa wakati. Nilikuwa naomba kufunga tu hii moja. Okay. Tuendelee tu. Asante bro, ubarikiwe. Okay. Kwa hiyo kwa Nuhu tutajifunza kuhusiana na kwanza uelewa sahihi wa nini jamani? Wakati, alafu na kazi ambayo Nuhu alipewa kuifanya. Na hivi ndio vitu vya msingi vya kuelewa. Hata patakatifu panafundisha mambo makuu mangapi jamani? Mawili. Haya mambo makuu mawili. Kuelewa wakati pamoja na nini jamani? Na kazi. Wakati wa patakatifu, na patakatifu anafunua kitu fulani, tutaangalia huenda masaa yajayo. Patakatifu tunapaswa kuelewa wakati pamoja na nini? Na kazi. Haimaanishi kwamba tusielewe vitu vingine, hapana. Tunapaswa kuvielewa, lakini vya msingi na vya muhimu sana kuweza kuelewa kuhusiana na nini jamani? Wakati au muda pamoja na kazi. Sasa katika muda jamani wapendwa, hapa Nuhu Mungu alimfunulia tu kwamba miaka 100 na ngapi? Na 20. Sasa sisi pia Mungu ametupatia njia mbalimbali, njia nyingi za kutosha ambazo hizo tukiziangalia zinatusaidia kujua nini wapendwa? Muda. Hebu kama mtu anajua anaweza kanitajia ni njia gani ambazo zinaweza zikatusaidia kujua muda kwa kizazi chetu. Tutaje. Ya kwanza ni nini jamani? Tunaangalia kitu gani?
Unabii.
Unabii. Ambapo katika unabii tunaangalia nini?
Labda falme zilizopita katika uwepo wa dunia.
Okay, historia, si ndio? Haya. Tunaangalia historia, si ndio? Na historia itajirudia, si ndio? Lakini hapa kuna kitu kiko hapa, hapa kuna kitu. Anyway, ngoja tuende. Kitu gani kingine tunaangalia? Kitu gani kingine tunaangalia? Kitu gani?
Matukio.
Matukio. Nani amesema hiyo? Amekuwa ameutajia baba. Haya, matukio. Na nini tena kingine tunaangalia? Kitu gani kingine tunaangalia? Patakatifu penyewe panafunua kuhusiana na muda. Sawa jamani? Na patakatifu panafunua muda kupitia jambo moja. Kuna wakati nilikuwa najifunza, Mungu anasema hivi, hebu tuende kwanza katika kitabu cha Zaburi 77. Zaburi 77. Zaburi 77:13. Hapa kuna mafungu mawili mazuri sana hapo yanafanana na yanatofautiana. Nimesemaje jamani? Yanafanana na pia yanafanyaje? Yanatofautiana. Mafungu haya ni haya hapa. Kuna Zaburi 77 mstari wa 13 na Zaburi 73 mstari wa 17. Sawa jamani? Yanaongea kitu kimoja hapo yanafanana na kutofautiana. Tumeona haya mafungu. 77 10 na ngapi? Na 73 10 na ngapi? Yaani 3 kienda huku 7 kienda huku. Sijui kwa nini Mungu aliamua hiyo hivi. Adha matoto haya, si matoto watoto, matoto ni neno baya. Anajua watoto ngoja niwasaidie kwa kuwapatia hiki kitu. Sawa jamani? Tumefika Zaburi 77:13. Haya, mtu mmoja asome hilo fungu. Nasemaje? Nasemaje?
Sema njia ya Ee Mungu, njia yako hii katika utakatifu.
Mungu. Ehe. Hapo tu weka break kidogo. Mwenye Biblia ya Kiingereza imesemaje hapo?
Thy way, O God, is in the sanctuary.
Ehe, tunafahamu eh? Hapo maandiko yamesema njia yako Mungu ipo katika nini jamani? Patakatifu. Na naposema njia sio njia kwamba ya kupita hivi eti Mungu anapitia. Hapana. Amaanisha namna ya utendaji kazi wa Mungu inaeleweka vizuri wapi wapendwa? Tunasikia wote sasa. Kwa njia ya kila kitu tunaipata katika nini? Hata anaposema Mungu njia yako hii katika patakatifu. Yesu anasema mimi ndiye nani? Twende Yesu anasema mimi ndiye nani? Tena na nini? Aha. Kwa Yesu yeye ni njia. Si ndio jamani? Yesu nini? Yesu nini? Aha. Lakini Yesu anaposema mimi ndiye kweli, hapa ngoja hapa naweka break nakuja hapa. Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na nini? Yesu akasema mimi ndiye kweli. Ni kweli gani hiyo sasa? Ni kweli gani? Ukweli gani? Wa leo tunaujuaje? Fungu lenyewe linasemaje? Yesu anasema I am. Si ndio jamani? Inasemaje? Fungu hebu tuende ni ngapi? Ni Yohana ngapi? Yohana sura ya 14, sawa? Mstari wa 6. Yohana 14:6. Huu hapo usifunike hapa. Utajilaumu, sawa wapendwa. Weka mkono hivi kama una kamba unaweka. Hii kamba ndo kazi yake hiyo. Kipindi kwa mtoto nilikuwa sijui kamba ya nini. Sasa Biblia imepambwa pambwa, kumbe ni kamba unaweka alama unafanya hivi, sawa? Yeah. Yohana 14:6 tumefika? Haya. Haya. Yohana 14:6. Tumefika wapendwa? Haya, inasemaje? Inasemaje? Yesu akafanyaje?
Akamwambia,
Mimi ndimi nini? Njia, lakini pia nini? Na kitu gani? Haya, neno kwa Kiingereza amesemaje?
I am the
I am. Hapo tunataka tu hapo. Si tumesoma nyakati jamani? Katika nyakati kuna nyakati kuu ngapi? Tatu. Wa kwanza,
Uliopita, uliopo.
alafu na aha. Uliopo lengo jina lingine ni nini? Wakati uliopo neno lingine ni nini? Wa sasa, si ndio hivyo? Haya, hapa Yesu anasema I am. Ni wakati gani huu? Uliopo, ambao ni nini? Wa sasa. Kwa hiyo kumbe Yesu akasema mimi ndiye njia, ni njia ya sasa. Sawa? Mimi ndiye uzima, uzima wa nini? Mimi ndiye kweli, kweli ya nini? Kwa kumbe tu katika ile fungu lenyewe tunakwambia Yesu ni present truth. Tunasikia wote jamani? Kwa hiyo ukisikia mtu anasema ujumbe wa sasa, kweli ya sasa, present truth. Present truth ni Yesu angeishi vipi leo? Tunasikia? Unabali Yesu angekuwa leo asingekula samaki. Unabali Yesu leo asingetenda muujiza watu wapate samaki. Leo Yesu angetenda muujiza watu wapate mashamba. Waende mashambani. Na anafanya. Na yupo. Tunasikia jamani? Huu ndio muujiza ambao Yesu angefanya leo. Sasa asingemwambia Petro aende mashambani tu, Petro, Mungu amekubariki upate shamba. Sio ujumbe wake Petro kwenda kukaa shambani kwanza kulima vitunguu. Huo ni wewe kaka Dominic ndio saizi uende. Tunasikia wapendwa eh? Kwa huo ndio muujiza ambao Yesu sasa hivi anaufanya. Na jamani kuna miujiza mingi inafanyika, tunadhani miujiza ya Mungu, kumbe sio ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba tunatakiwa tu test. Sawa jamani? Anasema tunatakiwa tu test kila miracle. Anasema hiyo sawa, anasema ingine, anasema tunatakiwa tu test kila muujiza na kila kwa Kiingereza anasema statement kama ni kauli. Mimi sinaona naongea hapa mbele. Nikiongea hapa mimi mbele, nyinyi mnapaswa kutest, kuithibitisha kila kauli ninayoongea. Tunasikia wote jamani? Lakini pia kila muujiza nikiwaambia jamani Mungu amenitendea hiki na hiki na hiki, mnapaswa pia kuthibitisha. Mnasikia? Nikiwaambia maneno mengi nikisema jamani Mungu alinifungulia njia bwana. Bwana wewe, nikaenda pale kiwanda cha bia. Nikafika pale nikamwambia bwana naomba kazi, wakanipatia kazi ya kupanga kreti za bia. Bwana wewe, wakanipa 30,000 kwa siku. Mungu alinifungulia njia. Mtasema amina? Mtasema amina? Sasa mtumishi. Haleluya. Hamna bwana, hamna. Mtakataa. Hiyo sio njia nani jamani? Ya Mungu. Lakini kuna wakati Mungu watu wanadhani Mungu amefungua njia, kumbe Mungu hajafungua njia. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ndiye kweli, kweli gani jamani? Wa sasa. Sasa maandiko yanasema kwamba njia ya Mungu ipo wapi jamani? Patakatifu. Kwa maana nyingine kweli iko patakatifu, uzima uko wapi jamani? Tunaondoka tunakuja hapa. Sasa tumesema njia ya Mungu ipo patakatifu, na patakatifu pia panatufunulia nini wapendwa? Nini? Wakati. Katika wakati unaofunulia patakatifu, unajua patakatifu panafunulia wakati. Kwanza tu kitendo cha kufahamu tu kwamba Kristo saizi hayuko huo wa nje. Sawa jamani? Hayuko chumba cha kwanza. Sawa jamani? Yuko chumba cha ngapi? Na hakuna chumba cha nne. Unaona hiyo? Ina maana vyumba vimeshaisha. Kitendo cha kujua tu kwamba vyumba vimeisha, tayari muda umejua umekwisha. Tunasikia? Lakini pia patakatifu panafunua muda kwa kupitia zile sikukuu saba. Sawa jamani? Sikukuu ngapi? Saba. Katika zile sikukuu saba tunazikumbuka wote. Ya kwanza ni nini?
Kama ya kwanza tujataja basi sitaulizeni ya pili, ya tatu na nne sitaulize. Maana hapo tutaanza kuchosha zamu. Maswali maswali tu bana. Tusije tukatoka nje tukawa tumenuniana sasa. Tukadhani watu wamebarikiwa kumbe amenuna, si ndio? Habari. Amen. Kumbe mtu amenuna maswali mengi. Sasa mimi sitaulizeni. Ya kwanza ni Pasaka. Sawa jamani? Ya mwisho kabisa ni sikukuu ya vibanda. Tunaelewa wote sasa. Kati ya hizo sikukuu saba zina kivuli na nini? Na halisi. Pasaka ishapitaga. Sawa jamani? Mikate sio ya ishapitaga. Sio zote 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 zote. Sasa hivi niulize swali. Tupo sikukuu ya ngapi halisi ya ngapi? Ya sita, ambayo inaitwa nini jamani? Upatanisho. Tunasikia? Baada ya upatanisho kinafuata nini jamani? Vibanda. Kwa hiyo kumbe tu kwa kutazama tu patakatifu sikukuu saba inatuonyesha wazi kwamba muda umefanyaje wapendwa? Umekwisha. Tunaona wote maneno haya. Haya. Kuna njia nyingine ya kujua wakati kupitia nini jamani? Hii inatambulisha sasa Mathayo ngapi? Mathayo 24. Mathayo 24 ni kitabu katika kitabu. Tunasikia jamani? Na Mungu amesema katika Mathayo 24 na tutajifunza. Katika Mathayo 24 Mungu amesema kwamba tunapaswa kujua tuko wapi katika Mathayo 24. Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 hapo vimepangwa kwa mtiririko sahihi. Tunaona eh? Alafu mbele pia amejaribu kuyakumbushia matukio ya nyuma na kuyakazia. Na Mungu amesisitiza sana tujifunze Mathayo 24. Na mimi nikitaka tu nijue kama mtu anahubiri ujumbe wa sasa, moja kati ya vitu atufundishe Mathayo ngapi jamani? 24, na kujua kabisa wapi tupo katika Mathayo 20 ngapi? 24. Na kwa neema ya Kristo tukiwa makini tutaangalia Mathayo 24 tuko wapi leo hii katika Mathayo ngapi wapendwa? 24. Mungu anataka kufunja mambo hayo. Na njia zingine nyingi ambazo siwezi kuzitaja sasa. Kuna njia nyingi. Kuna mamajusi wa leo. Sasa jamani, mama nini jamani? Mamajusi. Mamajusi ni nini? Kwa Kiingereza wametoa kina nani wale? Wise men. Watu wenye nini jamani? Wenye hekima. Na katika kitabu cha elimu wanaandikwa watu. Mungu anasema wapo watu leo hii. Tena kitabu hiki hapa. Sura ya kwanza, paragrafu ya kwanza, mstari wa kwanza, neno la kwanza wanaandikwa watu. Unasikia? Hiki kitabu gani kimetoaje hichi? Mtasoma tu kwa wakati wenu. Ila nabii ameandika wanaitwa thinking men kwa Kiingereza wanaitwa hivyo, sawa? Watu wenye kufikiri. Wapo leo hii ambao ni viongozi, wengine ni watu wanasiasa, watu wa uchumi, watu wa sayansi, watu wengi tu wanaandika mambo mbalimbali. Una habari wanaandika vitu vya ajabu vya kutisha sana. Niliwaambieni sio jana ile nikasema kwamba kuna kitabu kimeandikwa kinaitwa 2025 and the World Teacher. Umesikia jamani? Wanaandika mwaka 2020 ngapi? Umeandikwa kwa namna huu mwaka 2025 umeandikwa na watu wengi sana. Hao watu wanasema kwamba walianza hizo harakati tangu mwaka nadhani 1425. Wanasema kila baada ya miaka 100 huwa wanaamua dunia inakaa na viongozi wengi wanakaa wanaamua hatima ya kidunia. Tunasikia jamani? Na hatima ya dunia hapo iamua, wanaiamua pia kwa mambo ya kiroho. Sikilizeni jamani. Wanaamua pia kwa mambo gani jamani? Ya kiroho. Kila baada ya miaka 100. Sasa miaka 100 mingine inayoangukia sasa hivi ndio mwaka 2020 ngapi? 25. Wamepiga hesabu sasa hivi ndio tuko mwaka 2025, ndio 100 nyingine inaangukia mwaka huu. Na mimi sijui kwa nini imeangukia mwaka huu. Sijui. Sijui kwa nini ndio rais Marekani mwaka huu ameingia huyo. Sijui. Sijui kwa nini ndio papa mpya amechaguliwa mwaka huu. Sijui. Na kwa nini sijui? Na pia sijui kwa nini kuna president mpya wa General Conference mwaka huu. Mimi sijui. Mwaka huu 2020 ngapi? Lakini mwaka pia Marekani pia hapa hapa katika hawa mamajusi hawa, sawa jamani, hawa wise men hawa wanazungumzia mwaka 2025 kuanzia mwaka 1705. Tunasikia jamani? Taifa la Marekani limekuwa na mizunguko ya kila baada ya miaka 80 kuna jambo linatokea Marekani. Tunasikia wote jamani? Haya mambo yako hapa. Sitaweza kuleta hapa. Kila baada ya miaka 80 kuna jambo linatokea katika taifa gani jamani? La Marekani. Wameenda, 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 wameenda. Kuna masivil war ndani yake, nyuma yake hapa mapinduzi na nini. 20 nani 80 nyingine inaangukia mwaka gani jamani? 2020 ngapi? Hawajui nini kinaenda kutokea. Tukivuka mwaka 2025 tusiseme kwamba uongo. Sawa wapendwa, tuseme Baba asante. Kwa sababu kuna nukuu inasema hivi, tunapaswa kuomba Mungu arudishe yani lile wimbi la uovu. Sawa jamani? Ile hatari irudishe nyuma walau tupate muda, sio kupoteza bali kufanyeje? Kukomboa wakati na kufanya kazi kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya watu wengine. Tunasikia wapendwa? Kwa hiyo ukivuka mwaka huu pia tuseme tu mambo gani? Hapana, tumshukuru Mungu. Tunasikia jamani? Hatari za yani kila kona kuna hatari, kila kona hatari na wanaowindwa jamani ni wewe na mimi ambao ni Waadventista wa Sabato. Dunia nzima itakuwa kinyume chetu. Hii muda sio mrefu. Tunapanda mabasi yao, tunanunua vyakula kwenye nani zao, supermarket zao na nini, lakini muda sio mrefu dunia nzima inakwenda kuwa kinyume na Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kuna muda pia kujifunza kuhusiana na hawa mamajusi. Na hata katika maandiko wapo hao watu walijua wakati, wakatazama nyota, wakatazama mambo ya sayansi na nini, wakaenda. Hawakwenda kupale kusema eti kuna mfalme amezaliwa, walisema hivyo. Wakasema yuko wapi? Maana wana uhakika. Unasikia?
Na watu mamajusi wa leo pia wana uhakika. Wanasema tu tena, kuna wakati wanasema why America itaanguka mwaka 2025. Kwa nini Marekani itaanguka mwaka 2030? Kwa nini dunia itafikia ukomo mwaka 2030? Wanasema tu hivyo wao. Alafu tena cha ajabu wanasema kwamba kwa nini dunia itafikia ukomo mwaka 2030? Sio kwamba wanasema hivi sijui itafikia ukomo 2030. Wanasema tu hivyo. Hebu niulizeni, hivi unadhani hao watu ni wajinga? Unadhani hao watu wanaweza wakalala asubuhi, wakala kande, wakala baga mchana, wakasema dunia itaanguka mwaka 2030 ni hivyo? Hapana, wanakusanya data. Tunasikia jamani, wanafanya tafiti mbalimbali, wanafanya, ina maana hao watu wanaweza wakaulizwa muda wowote kwamba mnapata wapi ushahidi wa mambo hayo? Wanakupatia ushahidi sasa. Sawa jamani, wanakupa evidence mbalimbali kwamba kuna hii hapa, kuna hiki hapa, kuna hiki hapa. Sasa mtu wa Mungu usipuuzie, chukua. Sawa? Ukishachukua kaangalia hivi vinafanana na neno la Mungu. Kama vinafanana, kuna ukweli unaofanana hiki. Sawa? Kama vifanani weka wapi? Pembeni. Kama vile mamajusi waliofika pale kuuliza habari hizo. Walipochukua nani Herode hivi aliwapuuzia Herode, aliwapuuzia. Herode alikuwa ni mwenye hekima kuliko sisi. Hakuwapuuzia, akawachukua. Alipowachukua akawasikiliza, afa akapoza. Akamwambia njooni nyinyi watu wa kitabu. Ndio Adventista akafika pale. Akauliza swali. Unajua aliulizwaje? Kristo azaliwa wapi? Maana ni mahali. Akauliza muda. Tunasikia? Muda hao ushamwambia. Na maandiko yanasema watu wenye hekima wanaelewa. Wanaelewaga nini? Muda, si wana wa Isakari. Watu wenye nini? Akili za kujua nini? Wakati. Sio kujua nyakati na kurelax. Kujua nyakati na kujua nini cha kufanya. Hao ndio Adventista wanahitajika wakati wa sasa. Amina jamani. Akasema hao wameshaniambia muda ambapo Mwokozi nani huyu mfalme amezaliwa. Akamwambia nyie Kristo azaliwa wapi? Wakasema azaliwa Bethlehem, maana ndivyo nabii alivyosema. Wakampa na fungu, wakakoti, si ndio? Wakampa nukuu. Wakaweka na pale nukuu ya Mika, si ndio? Maana katika hiyo nani sijui Efraimu yule mdogo, Efrata, sijui wakaweka hapo.
Efraim.
Aha, kwa hiyo ndugu huyu Herode akathibitisha neno la hawa nani jamani? Mamajusi kutoka kwenye maneno ya Mungu akayaamini. Tunaona wote. Na sisi pia tunatakiwa kuwachukua mamajusi wa leo, tuangalie habari zao, tuchukue, tusipuuzie, afu tupime ni kweli. Kama ni kweli kuna haja ya kuchangamka zaidi. Tunasikia wapendwa? Haya. Muda bado, muda bado. Unajua kuna wakati nasema muda, mbona naona watu wanasinzia, nasema muda umeisha, kumbe muda bado. Na mimi kwa kuwa mliniambia inabidi niwe mwaminifu. Tunaendelea. Sawa jamani? Haya, sasa angalia ni nukuu hii kutoka kwenye matukio. Sawa jamani? Kutoka kwenye nini? Kwenye matukio. Hii ni pambano kuu ukurasa 490. Wake up, wake up, tuamke, tuamke, tujikaze kidogo dakika chache. Sawa jamani? Dakika zimebakia 10 tu, mnivumilie kidogo dakika 10 tumalizie hapa. Pambano kuu 490 inasema hivi, matukio yanayofanyaje wapendwa? Yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya nini jamani? Ya upatanisho. Na ndio Kristo anafanya upatanisho tangu mwaka 1840 ngapi? 44. Sasa maandiko yanasema kwamba kuna matukio yanayohusiana na kufungwa na kazi kwa kazi hiyo. Kwa maana nyingine ni kwamba sio matukio yote yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho. Uongo kweli? Rais wa Madagascar amekufa. Unabii umetimia. Inahusiana? Haya, sasa vinahusiana nini sasa? Tunasikia wote sasa. Haya. Kwa maandiko yanasema kwamba kumbe kuna matukio ambayo haya matukio yanahusiana moja kwa moja, tunasikia jamani, na kufungwa kwa kazi ya nini jamani? Ya upatanisho. Maandiko yanasema kwamba haya matukio hayo ni ya muhimu sana. Tumeona ile neno? Anasema ni wachache sana wanaopenda kushughulika nayo. Kumbe ni kundi dogo ambao wanapenda kushughulika na matukio yanayohusiana na kufungwa na kazi ya nini jamani? Ya upatanisho. Mimi naogopaga dini za matukio, sawa? Lakini pia naogopa mtu anapuuzia matukio ya muhimu. Kwa hiyo shetani atafanya mambo makuu mawili shetani. Jambo la kwanza, atakufanya muda mwingine uwe busy na matukio ambayo hayahusiani na patakatifu. Wewe uwe na dini ya matukio. Tunaona wote upande wa kwanza. Upande wa pili, atakufanya uachane nayo kabisa. Mtu aseme tu, cha msingi ni tabia. Mshausikia watu wa namna hiyo? Kwamba sasa wewe matukio ya kazi gani? Ila tu ukishakuwa na tabia tu ya Kristo, hata ikitangazwa leo, hata ikitangazwa kesho, utasimama. Unajua nini? Ameshadanganywa kwa sababu huwezi kusimama bila kujua matukio. Tunaona wote jamani? Hiyo kwa wazi. Nukuu nyingine hii hapa inafanana hiyo. Mama, umesahau kazi yako. Okay. Hii hapa tumeona wote jamani. Mia ngapi? 594. Nasema hivi, matukio yanayofanyaje wapendwa? Kama vile vile kule yanayohusiana na kufungwa kwa kitu gani jamani? Kwa rehema. Neno la msingi sana hilo. Yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya nini wapendwa? Ya maandalizi kwa ajili ya wakati gani jamani? Wa taabu. Hapa ndo nzito zaidi. Kwa hiyo kumbe kuna matukio ambayo haya matukio yanahusiana kwanza na kufungwa kwa kitu gani? Kwa rehema, si ndio?
Unajua mimi naandika maandiko faster faster sana. Sasa hapa nikiwa naandika ndio wewe ujue nimeandika kitu gani. Basi mehema, rehema nimeandika. Sawa jamani? Ile nikiandika ukiwa naona unajua hii ni rehema. Sisi ndio? Haya. Kumbe matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kitu gani jamani? Kwa rehema. Lakini sio kufungwa kwa rehema tu. Na nini kwa pendwa? Kazi ya kitu gani? Ya maandalizi ni ya muhimu sana. Hebu tuone hiki kitu. Tumeona hii neno rehema. Unajua Biblia nzima inaongea vitu viwili tu, muda na nini? Na kazi. Tumeona hili neno rehema jamani. Neno rehema kwa maana tena jana tusoma Pambano Kuu 620. Ilikuwa nasema kwamba wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu utahitaji kitu gani? Imani. Imani itakayoweza kustahimili mambo makuu mangapi? Matatu. Tutaje wote ni nini? Njaa, na kitu gani? Kuchelewa. Akasema ha. Na pia imani hii ambayo haitazimia hata kama ikijaribiwa vikali mno. Tulikuwa wote hapa jamani jana? Sio hapa kwa mjoli pale. Ile ndo hapo kwa maana kwamba hapa sasa ni tunajua hapa tuko patakatifu sasa hizi. Si ndio hivyo jamani? Sio baba tunaomba tuje kwako, si ndio tumekuja sasa? Ndio tuko hapa. Sasa katika nukuu mbele inasemaje? Inasema hivi, kipindi cha majaribio, kwa Kiswahili imeandikwa hivyo, lakini maana sahihi ni hii hapa. Kipindi cha rehema au muda wa rehema umetolewa kwa wote ili wajiandae. Tunaona wapendwa? Aha, kumbe anaposema rehema kwa maana nyingine amesema kitu gani hapa? Amesema kitu gani? Muda wa maandalizi. Maana huwezi kujiandaa rehema zikifungwa. Ukisikia mtu amepewa rehema, amepewa muda. Si ndio hivyo jamani? Nikamrehemu kidogo, maana nikampa muda kidogo ajiandae. Haya. Adamu alipewa kitu gani? Alipewa kitu gani jamani? Rehema. Alipewa hicho kitu, tunasikia? Akapewa neema au rehema ili kusudi sasa apate muda. Tunasikia jamani? Wakarekebisha mambo yake. Kwa Mungu anasema kwamba matukio haya na nini na nini, afu anasema kwamba kazi ya rehema na mimi rehema na maandalizi. Ina maana kumbe amesema kitu gani hapo? Muda pamoja na kazi ndio maandalizi yake. Sijui kama tunaelewana wote hapa. Natamani tuelewe vile ambavyo mimi nimeelewa hii kitu. Ndio natamani na nyinyi mngeelewa hivyo. Ule mwingine ameelewa zaidi ya mimi. Mungu atukuzwe. Sawa jamani? Natamani pia tuelewe zaidi nilivyoelewa mimi au kama nilivyoelewa mimi au vile ambavyo Mungu anataka tuweze kuelewa. Sasa hebu tuangalie tena nukuu yetu. Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya maandalizi. Muhimu sana wapendwa. Kwa ajili ya wakati wa taabu, maandiko yanasema hivi, yameelezwa kwa kitu gani jamani? Kwa uwazi. Ina maana hakuna kificho chochote. Ni sisi tu tunapaswa kuona. Maandiko yanasema hivi. Kule alisema ni watu wa nini jamani? Wachache wanapenda kushughulika nayo. Hapa aha, sawa, anasema hivi. Lakini watu wengi kama vile alivyosema kule, hapa anasema maneno haya. Lakini ni jamani, watu wengi sana hawana ufahamu wa kweli hizi nini wapendwa? Muhimu. Kweli gani jamani? Hizi hapa. Sawa jamani? Hawana ufahamu wa kweli hizi muhimu kuzidi vile ambavyo ingekuwa kama zisingefanyaje? Zisingekuwa zimepata kufunuliwa kabisa. Hii maneno kama ni magumu, lakini anamaanisha hivi. Yaani watu wengi hawana ufahamu wa mambo haya kana kwamba yani yasingefunuliwa. Tunaona wote. Mfano wake ni mimi napenda kufundisha kwa mifano ili mtu aweze kuelewa. Mfano kaka kaya hapa ajisikie njaa kali sana. Alafu nimletee chakula, niambie kaka Dominic, ukijisikia njaa chakula nimeweka hapa kwenye poti hii. Tunaona wote. Alafu nimekaa baada ya masaa analalamika njaa kali. Sasa naweza nikashangaa, si ndio? Kaka unalalamika njaa, lakini tayari nishakupatia mwanga kwamba chakula kiko hapa na bado mbona unajisikia njaa? Sasa kumbe bora angepata njaa na chakula kisinge kuwepo. Tunaona wote wapendwa. Sasa kuliko anapata njaa na chakula kipo, eh? Ndio hii nukuu sasa kwamba tunakuwa hatuna ufahamu na mambo haya kuliko hata kama zisingefunuliwa kweli hizi. Eh? Malaika wanashangaa, wanashindwa kuelewa kitu gani hao watu. Eh? Twende wote sasa tuone. Maandishi ya blue. Anasema hivi, shetani anafanyaje wapendwa? Anafanyaje? Hata hapa anavizia. Atavizia kwa namna yote ile. Achana nayo, usimsikilize bwana. Utaenda kujifunza nyumbani. Hata hivyo umechoka. Shetani anavizia kudaka kila wazo. Tunaona wote? Anavizia kudaka kila nini? Kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara kwa ajili ya kufanyaje wapendwa? Ya kuokolewa. Na hivyo wakati wa taabu utawakuta wakiwa hawajajiandaa. Tumeona hii neno hili. Kwa kumbe Mungu anataka tuweze kutambua matukio haya yanayohusiana na kazi ya patakatifu juu mbinguni. Kwa hiyo tuangalie tukio, tuangalie na juu mbinguni vinaendana, vinaendana, vinaendana. Tunasonga mbele. Sawa jamani? Hivyo hivyo hivyo. Basi mimi natamani kwa neema ya Mungu tutatafakari wakati ujao baadhi ya matukio machache sana ambayo yametokea hata sasa hivi tunavyoishi mimi na wewe, hata sasa hivi tunavyoishi mimi na wewe. Kuna vitu vichache vimetokea. Na hapa tutaanzia hapo wakati ujao. Tunamalizia nukuu hii tu. Sasa hivi yani tuko kabisa, yani tuko mule mule wapendwa, yani hatujavuka hata kidogo. Tunasikia ndugu zangu?
Mule tulisema kwamba saa 3:30 na sasa hivi ni saa 3:27. Na ndani ya dakika 3 mimi nitakuwa nimeshamaliza hiki na ombi limeshaombwa. Jamani, Mungu atukuzwe eti jamani.
Amen.
Yaani Mungu atukuzwe kwa kuweka muda mzuri namna hii.
Amen.
Na mimi lengo langu niende huku, lakini hiki ni kipande kingine, lakini hapa walao inafunga kipande cha juu. Sawa jamani? Mungu atukuzwe jamani eti. Amina jamani. Tujitahidi basi tusisinzie tunaposoma nukuu ya mwisho. Hebu niwatazame wote. Tuko macho. Haya. Hii nukuu inasema hivi, ni Evangelism 195.1. Nasema hivi. Hatari za nini wapendwa? Za siku za mwisho ziko wapi? Mbele yetu. Na katika kazi yetu. Jana tulitazama nukuu hii, kitabu hiki 17 ilikuwa inasema kwamba kazi ya uinjilisti. Tunakumbuka wote? Kazi ya uinjilisti tulisema ni kitu gani? Ni nini? Tunakumbuka kufungua maandiko kwa wengine, kuwaonya wanaume na nini na wanawake kwa kile kinachokuja. Hapa anasema pia hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu, na katika kazi yetu ile ile kazi tusisahau. Na katika nini jamani? Kazi yetu tunapaswa kufanyaje wapendwa? Kuwaonya nini na nani? Watu kwa kufungua maandiko, si ndio hivyo? Tunapaswa kuwaonya, lakini lazima tuanze kujionya kwanza sisi wenyewe. Anasema tunapaswa kuonya watu kwa hatari walionayo. Kumbe maandiko hapa sasa hivi yananiambia kwamba kuna hatari ipo sasa hivi. Kuna hatari ya sasa na kuna hatari inayokuja. Tunaona wote wapendwa? Hatari ya sasa hata kifo. Hatari ya sasa hata uzembe, mtu anaweza akaingia kwenye uzembe kiasi kwamba ndo akapotea jumla. Tunaona wote sasa. Haya, naendelea mbele. Anasema hivi, hebu nataka niguse tu matukio hapa. Anasema hebu tusiache, unasikia Mungu anavyosema? Hebu tusiache kugusa yale matukio mazito sana ambayo unabii umefanyaje? Umeyaonyesha. Tusiache kuyagusa hayo. Hata nikishape natosha huko mbele, nikienda tutafungua mambo mengine na tutakosa muda ambapo hata ombi tutashindwa kuomba. Sasa hivi ni saa 3:29. Wapendwa, kwa neema ya Kristo natamani tukikutana wakati ujao tutatazama tu vitu vichache vya msingi sana katika matukio, na hii Mathayo 24 tutaigusa kidogo sana. Sawa jamani? Alafu kikubwa tutakachokiangalia, tutaangalia kuhusiana na nini cha kufanya watu wa Mungu. Suluhisho ni nini? Sawa jamani? Suluhisho kuishi mashambani. Kuishi mashambani. Unadhani wanaoishi mashambani hawatapotea? Maandiko yanasema wengine watakuwa wawili wanalima eti. Mmoja atolewe mwingine aache. Wanalima pale wapi? Mjini. Wapi pale? Si mashambani pale. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutambua sana nini cha kufanya hata mashambani pia. Yaani mashambani ni nini sasa? Tunasikia jamani? Mimi siwafichi jamani. Tupenda mashambani mara ya kwanza unajua unakuwa na mtazamo kwa tukalime chakula, tukalime chakula, unaoba kutokuuza na kununua inakuja, mnakuwa na lengo hilo. Lakini unapoanza basi hamna, sio hiki. Sasa siwepo mtu anasema kumbe mashambani hamna kitu. Ndio huko sasa ndio kwenyewe sasa. Sawa wapendwa, ndio kwenyewe, lakini nini cha kufanya huko? Tunasikia wote sasa. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tutaangalia suluhisho gani Mungu amelileta kwetu wa kipindi cha mwisho. Tufanye nini? Suluhisho sio kuanzisha kanisa lingine. Sawa jamani? Hiyo acha, yaani muonee sana huruma mtu ambaye anakuambia tunapaswa kutoka kanisani. Sawa wapendwa? Sisi ni wajumbe tuko hapa. Muonee huruma sana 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 kwa neema ya Kristo. Mimi naomba tuishie hapa, tutakutana wakati ujao na tutaambiwa tunakutana vipi, wapi, wapi. Kaka mtatupatia taarifa zote. Basi kwa neema ya Kristo tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Ni saa 3 sasa na nusu ya usiku. Asante Bwana kwa fursa ambayo umetupatia. Tunashukuru pia kwa ulinzi uliotupatia mpaka sasa hivi. Laiti kama macho yetu yangefunguliwa tungetazama mambo ya ajabu sana yakiwa yanaendelea hapa. Malaika waovu huenda wanatamani kufanya chochote, hata ikiwezekana kuharibu kabisa kila kitu ili mambo yasifanyike. Lakini tunakushukuru kwa sababu umeweza kushikilia mpaka mwisho, jina lako litukuzwe. Na muda sio mrefu tutakuwa tukitawanyika kila mmoja kuelekea mahali pake anapoishi. Tunaomba tulinde katika masaa haya ya giza, maana dunia imechafuka, uovu ni mwingi. Tuufikishe salama katika eneo la ibada asubuhi ya leo, ili wote tuweze kubarikiwa na vipindi vitakavyoendelea huko, na tukapopata tena muda tuweze kujifunza maneno yako haya ya uzima. Tumeangalia vitu vingi sana Baba wa mbinguni, lakini hivyo vinaweza vikawa ni vitu rahisi ikiwa tutajiweka katika hali ya maombi na kutafakari sana habari zako ili tuweze kuelewa kwa urahisi maneno haya. Tunaambiwa wokovu ni rahisi sana kama ABC. Tafadhali Baba, tusaidie tusiweke mambo yakawa magumu ili watu wakaona kwamba vitu haviwezekani. Inawezekana. Tutie nguvu Baba wa mbinguni, tutie moyo, maana tunaweza mambo yote katika Kristo pekee anayetutia nguvu.
Asante Baba, mbariki baba wa familia hii, yeye na mke wake pamoja na watoto walioko hapa nyumbani, ukawaandae kumaliza kazi katika nyakati za mwisho. Familia ziko hapa, kina mama wako hapa, kina baba wako hapa, wote Baba tuandae kwa neema ya Kristo tuweze kumaliza kazi. Vijana wako hapa Baba, na pia unatamani vijana waweze kushirikiana na Kristo kufanya kazi kubwa kwa muda mchache. Tutumie Baba mwema, tuko tayari kufanya hivyo, na kila mmoja anayeamini tuseme amina. Bwana awabariki na niwatakie usiku mwema.
Bwana Yesu asifiwe.